In the mighty name of Jesus,
Asa syitwani nene ya Yesu Kristo.
we bless your name and we honor your name.
Nitukathima syitwa yaku na kutaia syitwa yaku.
Thank you for this day.
Ni muvea ni kwondu wa muthenya wa umunthi.
Thank you for the opportunity to sit at your table.
Ni muvea ni kwondu wa ivuso ya kwikala mesani yaku.
Our Father and our God,
Asa wetu na Ngai waitu,
we are ready to receive from you.
nitwiyumbanitye kwosa kuma kwaku.
Take over in our hearts, in our minds, and even in this place, for the honor and glory of your name.
Oselela ngoni situ, ilikoni situ, ona vanduni vaa. Ni kwondu wa utaio na ngatho kwa syitwa yaku.
I pray that you're going to teach us, you're going to challenge us, you're going to rebuke us.
Ninavoya kana nuthi utuvundisya, nuthi kututhuthya, nuthi utukanya.
And as we come out of this place, we will go home a changed people for the honor and glory of your name.
Na tukithi kuma vanduni vaa, nituthi kwinuka musyi twi andu alyuku. Ni kwondu wa utaio na ngatho kwa syitwa yaku.
Take control even as we continue.
Osa kila undu w'onthe o tukithi kwendeea.
For this we pray
Kwondu wa w'onthe twavoya syitwani nene ya vinya ya Asa ya Mwana ya Veva Mutheu.
in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Somebody say amen.
Mundu aseme amen.
You can say a big amen. You can celebrate Jesus.
Tutangie Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Nashukuru Bwana adhuhuri ya leo.
Katambangani ka munthi na ndotungia Ngai muvea.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Nimutangie Mwĩai nĩ Ngai
Bado ninazidi kung'ang'ana, maana najua kuna siku moja nitapewa taji, na kwa hiyo mimi nang'ang'ania hiyo taji.
na bado niniendee kung'ang'ana nundu niseme na muthenya umwe nganengwa ngovia ya thayu. Unaendea ung'ang'ania ngovia isu
Sijui kama wewe bado unang'ang'ana, maana siku moja tukifika mbinguni tutakuwa tunaimba na nitakuwa nakwambia tengeneza yako vizuri ili isianguke wakati tunachezea Bwana.
ndisikawe numing'ang'ania i nundu muthenya umwe twavika ituni tukethwa tukina na ngethwa ngikwia ati tengeneza yaku nesa kana ikavalũke ĩvinda ĩla tuendee ũtaĩa.
Maana mbinguni hakuna jambo lingine,
Nundu ituni vaikethwa na ũndũ ũngĩ
ni kuimba na kukesha kwa kuimba.
no kwina na kukesha na kutaĩa na kwina.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa naomba tusimame tuna miguu yetu.
Yivyo mseni kusuka tunga na mauni maitu.
Amen.
Amen.
Na wale wako nje, tafadhali tuletewe ndani,
Alama zame nzani mukwisuka mulike nzini kana nimewe malike nzini.
hata wakiwa watoto tuletewe hapa ndani, maana huu ufalme ni wetu na watoto wetu.
Onethia ni ciana nini. Nili chwe vano nzini. Nundu usumbi uni witu na ciana situ.
Amen.
Amina.
Sijui wangapi wanaamini hivi,
Ndieseni matatu makwika kana usumbi ni witu na ciana situ.
ama wewe uliokolewa ukasema unatamani
Kana wawatangi wasyawe nukwe.
wewe upate ufalme peke yako.
Ukwate usumbi we weka.
Huu ufalme ni wetu na watoto wetu.
Usumbi uni witu vamwe na usyao witu.
Sasa siugeukie huyo mtu, muangalie vizuri,
Yukiukia mundu usu musisye nesa.
mwambie vile utaona, you look smart, you look blessed, na ninakupenda katika Kristo, na wewe ni wa maana, na usitoroke hata next Sunday.
Musitavye kila ukona ukwile kuathimwa na Kristo. Nawe wĩ wa vata mũno na
Nataka nikuone tena na tena. Amen.
Amen.
Sasa si unaweza kuketi?
Ila weka neze.
Na kama mtu hajacheka na wewe,
Enda mundu na kusmailisha.
mwambie ai.
Mwe hai.
Ai, mwambie ai.
Mwe hai.
Wewe smile.
Ndukecheke.
Because in the house of God there is joy of salvation.
Nundu nyumbani ya Ngai ve utanu wa utangio.
And so those who have the salvation,
Na yu asu ala mena utangio
they are not gloomy.
maendeaa matukite.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ako gloomy,
Wona mundu atukite uthiu wake,
jua kwamba yeye
mana mundu sile vandu vatiele vatiti.
mkalimani wangu naweza salimiana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme mchana wa leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha nikapate kuwa encourage kupitia Psalms 51. Neno la Bwana linasema hivi ambavyo tunaambiwa na mtumishi wa Bwana.
Ya kwamba pray, it was a prayer to David kana nibo yaboiwe David yamwia kana renew my strength and give me the joy of your salvation. Kwa hivyo acha Mungu hata na yeye akatupatie furaha na amani ya wokovu wake kama kanisa. Amen. Amen.
Situmpigie makofi.
Amen.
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 Na unajua kuna kitu niliambiwa mahali na mzee mmoja.
Peke ndo atatusema ndu mutumia umwe.
Wewe ukiona mtu apigiangi wengine makofi,
Wawona mundu atakunia andu angi makofi.
usisumbuke sana.
Ndukanenenie nake muno.
Wewe jua tu alipiga mahesabu yake
Wamana akunie masabu make maisha yano
kwa hii maisha na akajua yeye hakuna mtu atawahi mpigia makofi.
na amana wa mwana wengo mundu akesoma makofi.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe unasikia mwingine apigiwe makofi
Ukwela wewe yako ni makofi.
na unasikia ile tunaita kiwango,
No kiwa wo usio anike waru.
wewe ujue hauna matumaini ya kupigiwa makofi.
Kwa nandu bila ukwati wa kusoko na makofi mwenyo.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si ukuje mama,
Mama kanisa.
ukuje utusalimie.
Oh, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa unajua nikisahau jioni kutaharibika.
Wesi leo kuna tu atukethie mawiyo maundu metha mate maseo.
Na unajua ni vizuri kuelewa the love language of your partner.
Na nusio muno kwelewa ni kithyomo cha wendo cha munyanya waku.
Amen.
Amen.
Amesema ukweli, ametafsiri vizuri. Amen.
Amen.
Wewe ukikosa kujua shida yako.
Ukikataa kuelewa ni bandu bako.
Kama wako wanapendanga peremende, usikose peremende ya posto kwa mfuko.
Na alama mendete pindi kana peremende. Ndukakose peremende mfukoni wako.
Salimia kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeokoka, nashukuru Mungu kwa umbali amenifikisha.
Nimutangie na tungie Ngai muvea nũndũ wa vasavala mũvikĩtie.
Amekuwa mwema katika maisha yetu.
Ethĩtwe Ngai mũseo mathayũnĩ moo.
Amekuwa rafiki wa karibu na kimbilio letu.
Ethĩtwe mũnyanya wa vakuvĩ na ũtethyo woo.
Ninafurahia kuwa mbele yenu.
Ena ũtanu kwĩthĩa mbee witũ.
Mungu awabariki sana
Ngai natwathime mũno.
kwa kuwa katika hii ibada ya leo.
Nĩ kwondũ wa kwĩthĩwa ũthaithinĩ wa ũmũnthĩ.
Tunapoenda kusikia neno la Mungu,
Twĩthi kwĩthukĩĩsya ndeto ya Ngai.
ukue makini
Eka tũkethĩwe twĩthukĩĩsye nesa.
na Mungu atakubariki.
Na Ngai akĩtwathima.
Mbarikiwe sana.
Twathime nĩ nene.
Amen.
Amen.
Huyo ndiye huwa ananiombea.
Ũsu nĩ wamboya.
Kama huwa anakubariki, ujue hiyo nguvu unaonanga inatokana na kwake.
Ethĩa pasta nĩmũkwathima. Vinya ũsu ethĩawa naw'o umana na mwaitu ũsu.
Amen.
Amina.
Na mahali nilifunzwa nikiwa mchungaji,
Na vala avundĩasw'a kwĩthwa mũthũkũmi wa Ngai.
niliambiwa ni vizuri ukienda mahali kama mchungaji kumtanguliza mke wako.
Wĩthĩwa nũndũ ũseo kwĩta mũthũkũmi wa Ngai vandũ vonthe wathi ũkwona na syamuka waku kana wĩ mũthokya.
Amen.
Amina.
Na kwa hivyo mimi nitaendelea tu kumtanguliza,
Kwoou ĩvinda yonthe akaendeea kũmwia mũsitalĩnĩ wa mbee.
maana sitaki kuhesabiwa makosa kule mbinguni.
Nũndũ enda kwenda kwĩsotalĩlwa makosa kũya ĩũlũ ĩtunĩ.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Lakini hiyo sio yenye imenileta siku ya leo.
Ĩndĩ kĩu tikyo kĩla kĩmwetete mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.
Kuna kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu,
Vena kĩla Ngai wekĩie ngoonĩ yake.
ni kizito, kimekuwa kinanisumbua hii wiki yote,
Na nĩ kĩito na kĩthito kĩmũthĩny'a wikini ũũ wothe.
lakini kwa neema ya Mungu nitaenda nikiwa nasikia moyo wangu umepata pumziko,
Ĩndĩ nĩ kwondũ wa mumo wa Ngai. Yuno kwĩnũka na ngoo yake ĩna ũthyũmũo.
maana nitakuwa nimeachilia kile nimebeba.
Nũndũ kĩu kĩtonya kwĩthĩwa akĩlekya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengine wanaona tukihubiri wanafikiria ni kupenda, tunapenda kuhubiri.
Angĩ monaa makĩtavany'a ũvoo vamwe tũkasũanĩa kana nĩkuo twendete kana
Wacha nikwambie, huu ni mzigo,
tumwĩelesake kana ũno wĩthĩwa nĩ mũio.
ni mzigo, maana unawekwa uzito wa maneno ndani yako.
Nĩ mũio nũndũ wĩthĩawa wĩkĩte ya ndeto ĩũlũ yaku.
Maneno wakati mwingine hata wewe yanakufinyilia,
Ndeto nengĩ wevinda ingĩ nĩsikũvithĩĩa.
yanakuzungumzia wewe kwa njia ya ukali,
Ũkĩlya ĩ ndeto ciũneenea na ũkani mwingĩ vyũ.
na ni lazima useme.
No kĩlya ĩ ndeto sili ũno ũinena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa naambia watu wengi hivi,
Atavasya andũ maingĩ o.
wakati Mungu aliniita katika huduma
Ĩvinda ĩla Ngai wangwĩtie ũthũkũminĩ ũũ.
haikuwa rahisi.
Ũyaĩ ũndũ wĩ laisi.
Mimi sikuwa najua ni nini huwa inanisumbua,
We
Nimebeba na sina pumziko.
Ewa kuite kindu kito na neno vyumo.
Hata wakati nilifungua ministry ya online,
One vindela kuikulia mukumisi wa mtandao.
nilisukumiwa tu kwa sababu niweze kupata platform kubwa ya kuempty
Apikuye kana kama mwako atebuswelele ndio ya kono wasia.
kile Mungu ameweka ndani yangu.
Kila kaiwe kitezini wake.
Na kwa hivyo yale huwa unasikia nikiyasema haya hapa si yangu.
Kucho kila kile na bandu bano tichake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Some of the examples I use here, ukiangalia hii tablet yangu hakuna hizo notes.
Ngelekanywe kwa na yetumia bano tablet yake ina notice.
Lakini wakati nakanyaga mahali hapa na nashika hiki kipaza sauti,
Indi ndazela kila bano na ekwata microphone ino.
I'm no longer Mwangi again.
Ndekwa ya magingi.
I'm no longer Mwangi again.
Ndekwa ya magingi.
But a voice of God.
Indi wasia wa Ngai.
Praise the name of the Lord.
Amina.
So ningeomba kama unakuwa pengine unafinika unasema ni kama mtumishi leo, ni kama mimi alikuwa anarejelea.
Uwe leo ni tomo hivi nikiko kwa sio kule mzungu mwange isuroe ina kunene.
I have never made a sermon for anyone.
Wenda koma na upo wa Mungu bandu.
Nikiambiwa nitahubiri huwa naambia Mungu nipatie neno la watu wako na neno la huo wakati.
Watu wakataka nyasi anenga ndeto ya andu maku na ndeto ya ibinda tesi.
Wakati mmoja nikajaribu kutengeneza stori zangu,
Ebinda kwa tata kusovya okewa wake.
lakini unfortunately si nikiwa hapa bali na huku.
Indi ayi kuya kwa sati ye kunona.
Niliposimama kwa madhabahu
Ila wangamie kithembeoni.
hata sentensi moja ya zile noti nilikuwa nimeandika sikusema.
Ona sende yake we ayo sio yake asobete ndaweta.
Na hapo ndio nikajua usicheze na huyu Mungu.
Na kaona kwa manyie kana Ngai unaenda litobo ngwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because he is God and he remains to be God.
Nundu kane Ngai natwa kwithwa e Ngai.
Whether men change, whether pastors will change or not,
Andu maliuke. Mapastors maliuke kana malekwalyuka.
my God remains to be God.
Ngai witu akatwa kwithwa e Ngai. Amina.
Amen.
Amen.
He remains to be God.
Ngai witu akatwa kwithwa e Ngai.
And I have seen him.
Na nye nimwonete.
I have seen him.
Nimwonete.
If you come close to me, I can tell you 1, 2, 3, 10 things I have seen him do in my life.
Wangengelela pasa nakutavya maundu imwe ya kufikia 10 maundu ala Ngai ekite thayuni wake.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa wewe unahesabu sina gari kwa sababu wewe ni mtu.
Utona kwenda uitalilwa ta mundu ĩthe nye ndina ngali.
Sasa unashindwa nimefanyiwa gari.
Wisema ĩthe ndina ngali nĩ kĩndũ kĩva.
Lakini wacha nikwambie, wakati wa Mungu ukifika gari itakuja.
Lakini kama tabia inanga yafika ngali koka sure.
Na tutairudisha hapa, tunaenda moja kwa moja hadi Murang'a.
Na ikakurudishwa kamwete mpaka Murang'a.
Amen.
Amina.
Unajua pengine wewe unaomba nipate gari,
Opita woboya paka patengale.
na mimi pengine naomba Mungu kwanza anipatie shamba hapa Ukambani,
Na kia kutengana wenga ika amunenge kula pano kambani.
na pengine nijenge a very good house,
Nikananga nyumba nzeo.
na mahali nitapata garage ya kupaki gari yangu lisichomwe na jua.
Na bandu basio bakwaka parking yake ngali yake ikabimiswa.
Maana niliambia Mungu sitaki anipatie gari nikiishi kwa ploti za wenyewe.
Nonda mwenye kaita kama mwana ngali yake kana ploti ni sia andu. Sure.
Maana sitaki kuulizwa maswali, wewe usiende mkalale pale na nyumba yako, umeshindwa kulipa nyumba na uko na gari unasimamisha hapo.
Nundu wenda kwenda ukulwe maswali makuko kama nyumbani sia andu na wira ngali.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, rebuilding the altar.
Tata munamwe wapi ulo akwaka kithembeo ingi.
Hebu mtingize kidogo, mwambie rebuilding the altar.
Ina ndio kwaka kithembeo ingi.
Na kama hataelewa Kizungu, mwambie kutengeneza tena madhabahu ya Bwana.
Eka kukala waniki akanesa kuyani kusovya kithembeo cha Ngai.
Kuna wimbo tumesikia hapo mwanzo umetutanguliza,
Tena wajitwa kumbe manona watitongwesya.
umesema mambo ya madhabahu. Nenda usikize wote, ni wa dakika 11.
Umati mwana 11 ukamwikisye nesa.
Mwimbaji anaitwa Fenny Kerubo. Fenny Kerubo, Fenny, Kerubo ni Mkisii.
Umwitu wetwa Fenny Kerubo.
Amen.
Amen.
Ananena mambo ya ajabu pale.
Anene yulu wa
Ati sio kila madhabahu imeinuliwa ni madhabahu.
asye ti kila kithembeo kyukilitwe
Inaonyesha ya kwamba umeitwa.
Kula kwonanasya aikana wimwite.
Amen.
Amen.
By the way, for your information,
Kwa ng'ombe yangi
kule kwetu Kikuyu Nation
kuya kwa Kikuyu
kuna Wakorino wengi. By the way, kuna watu najua hawajui maana ya hii taba.
kuya akorino maingi na andu maingi mateso yulu wa kitambaa.
Kama ushawahi sikia mtu anaitwa Mkorino,
Etha niwawie mundu etawa Mukorino
ni kama vile hapa tunaitwa wana CRCC.
no tondu ithe vakuthithie twitawa wana CRCC.
Maana tunaenda kanisa inaitwa Christ Revival. Hebu sikia watu wajui kanisa lao linamaanisha nini?
Eu andu mateuma na kanisa witu maanisha
Ukitokea leo upitie pale,
wakitiwa muzuzilo baya kibao usisye kuke kwa ni kinene nesa
uangalie hiyo kibao ni kubwa sana, na utaona PO Box ni za East Africa.
na nukikona PO Box isu ni cia East Africa.
Hai, huyo mzee alikuwa na maono makubwa,
Mutumia ucio aina woni mwasa
sio address tu ya hapa Kenya, East Africa.
wende ndio wa Kenya, East Africa.
Praise the name of the Lord.
Amina.
So ukienda kule kwetu, wale watu wanavalia hii hapa ni wengi sana.
Kuwa tuko uketa ndala mayo wa kitambaa kini maingi pela mayo wa charedi
Kuna wenye wanavalia ya red, na wale wanavalia ya green, ya purple, ya white, ingine imechorwa msalaba, ingine imechorwa nyota.
mayo wa green, angi purple, angi white, ingi sole nyota kana ingi cia solo musalaba.
Lakini wacha nikwambie, hiyo yote kama hujaokoka ni bure.
Indi atu yati maundu asu monthe ethia ndu mutangie ni undu wa mana.
Lakini cha muhimu ni tabani imetolewa mahali unaonanga kanzu.
Indi kila cha vata ni ati kitambaa kichumanite na vala vandikitwe maundu ma kanzu.
Enda usome maandiko vizuri, utapata Mungu akanena na Musa.
Yu asome maandiko nesa wikona Ngai wanenie na Mose.
Si unaonanga wakati watu wamefanyiwa ordination, wamepandishwa level, kuna nguo huwa wanavalishwa.
Ndona andu ila mendena coordinate wa vengwa ila mekiawa
Mahali huyo maandiko yanasomwa, kilemba iko hapo.
na vau maandiko asu masoma wai kilemba iko pale kwa ino tingwa
So hii si nguo. Wale walikuwa wanafikiria ni nguo, wewe usiende ukatiwe na futi uvuke.
wanukayuka tulwa ni mbuti uo velele tuma na mana aiye
Hapana. Hii nikikwambia mambo yake utastuka bwana.
twata lwa chama yine na tutelema
Imefanya hata watu wengi wachizi,
na ni tumitwa na andu ingi makwatwe nduka
maana inahitaji kujizuilia kwingi sana.
nundu kitambaa kili kikwenda kwisuvia kwingi muno.
Hii si ya kuingia kila mahali watu wanaingia.
Kitambaa kili cha kulika vonthe vala andu molika.
Amen.
Amina.
Nakwambia ile stress inakuanga nayo kwa hii maisha, wacha tu.
Akuya stress ila wanao maisha ni mbingi.
Hata nikiingia tu hoteli hivi nipate we hapo kuna Guinness na nini na chomoka kama risasi.
Alikote na kila pesa wa vileo.
Lakini wewe Reverend unaweza ingia na uketi hapo na ukule vitu yako na uende nyumbani na hakuna mtu atajua.
Indi wanaotoka kulika noke kababu na uyasindu syaku no kinuka musile vai mundu akamanya.
Amen.
Amen.
Lakini hii sio kuokoka,
Indi kiu ticho kutangiwa
ni nguo ya Mlawi.
ni ngua ya Mulawi
Na hiyo ni ya kukuambia ni mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu, anaonyeshwa maono na anaweza akakuambia mambo mengi mawili matatu ya kiroho.
na nikitambaa kikwia ni mundu aiwa wasya wa Ngai naona woni na no otavye maundu maingi eli atatu ma Ngai.
Siku hapo sasa, hao watu ni wengi kule kwetu
Yu me vau andu asu kuya kwoni maingi pyu
na hawawezi kubali kuingia kanisa kama hili.
na maya maketikila kulika kanisani to
Wale wamekolea ndani kabisa, maana nililelewa katika hiyo kanisa.
ala mailelo isu maitikila lika vandu ta vaa ala malele
My dad and my mom, they are senior clergymen there.
inyake na netheni asyai ma ndeni isu makale muno pyu
Wakiniona hapa wananiambia naabudu na watu ambao hawajaokoka.
makoka vano makamwithia makwio na andu mate atangie
Juu ya
nundu wa kilemba tu.
lakini mimi niliambia Mungu anisaidie aniokoe na dini.
Indi we avoyie Ngai amwe namutethie na imwoko na ndini
Maana hakuna dini itaenda mbinguni.
nundu vatingwa ndini ikathi ituni.
Kama uko hapa ati CRCC itafunguliwa, hakuna CRCC itafunguliwa.
Vaingwa isitwa ciana sisi vinguo yonthe.
Tulisomewa juzi hapa tukaambiwa kama haujavalishwa vazi
Tunasome wono iso tunawaya twikitwe ngua
na make sure hilo vazi halijachafuliwa,
na wikike kana nguo isu yaku ina kiko
hautaona hiyo ufalme.
ndukona usumbi usu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Unajua kwa nini nimejibu hili swali?
Niwese niki asũngĩa swali isu.
Hata kwenye naenda shule, tukienda kwa michezo, nasikia walimu wananiuliza na nini ni nini?
Kula kwanza enda kwa skulu wana kuya mathau ni alimu makukulasya kini chao.
Na nikakuja kugundua Reverend wakulima si wengi hapa.
Na nesio mana kukitia kwa nini
Hata mmoja tulipatana hapa kwa Kenya, yeye akaniuliza unaenda kanisa wapi na kanisa letu ni moja tu hapa Kitui Town.
No mama na kumanya bakwa kitu ya mukule wenda kanisa kwa kanisa witu chao.
Nikamwambia nakuja hapa.
Amwe kwa pano siasi.
Kutoka hiyo siku hajawahi nisalimia tena.
Kuma muthenya ucio ndamukethia ingi.
Kama hiyo ndio wokovu, mimi sitaki.
Ethio sukulu atangio wenda kwenda
Na niliambia my dad and my mom, and I thank them because they waliniruhusu.
Niwatasie nyake nete na atumia ngai muvea nundu mamwitikirie.
Wakaniambia nenda kahubirie watu wote.
Mamuye thiyo katabia nguo uvo. Amen.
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 Kwa hiyo ID yangu niko na kitambulisho ya mchungaji, najulikana kwa organization za hapa Kenya.
Wowe ena kitambulisho cha kumenyekana mutabania wa Kenya.
Amen.
Amen.
Na sijui mama kama kuna siku utatengenezea hawa wachungaji, juu sijui ile siku mtakamatwa na polisi mtajitetea na nini. Mimi nikikamatwa na askari huwa sitoi ya Kenya, natoanga hiyo, nasema mtumishi wa Bwana.
Wea kwatwa ni musikali ndo masia ino cia ID au masia isu ya mutabania.
Amen.
Amina.
Sijui kama mko nayo.
Ndiye ndesi kana nyo mwina certificate Yesu.
Amen.
Amen.
Rebuilding the altar.
Kwaka kithembeo ingi.
So what is an altar?
Kuu kithembeo ni chao.
An altar is a place where we meet with God and we have a conversation.
Kithembeo ni vandu vala tukomaniaa na Ngai. Na tukithwa na kuneenany'a.
Amen.
Amen.
Pastor Mwangi, madhabahu si hapo pamejengwa hapo pako juu.
Pastor Mwangi, madhabahu ti kuvuve yului. Hapana.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Unaona ukiingia hii mlango hapa
Niwene walika mwomoni uva.
ama uingie ile mlango pale
Kana ulikile mwomoni uya wetina.
ama uingilie pale,
Kana ulikile mwomoni ungi.
maana hapa kulitiwa wakfu,
Nundu vano niveekiwe wakfu kana ivetikiswe mauta.
umeingia katika madhabahu.
Withia walika kithembeoni.
Amen.
Amen.
Na tabia na mienendo ambayo inahitajika katika madhabahu ya Bwana
Na mutuo na mienendo ila yendekaa kithembeoni cha Mwiai
lazima iambatane.
ni lazima yatianie.
So an altar is a place where you have a conversation with God.
Kwou kithembeo ni vandu vala vendawa kuneenany'a na
Na kuna vitu nne nataka kukuelezea ndio uweze kuelewa madhabahu inakaa namna gani.
na ve maundu ala nakwenda kukuelesya kana ngawelewe kithembeo kikata.
Na hapo mbeleni, muda ukiniruhusu, nitakueleza kuna madhabahu aina tatu,
Na tuendee kwa vata mwana mundu kuelesya kithembeo
na pia kuna umuhimu wa madhabahu.
na vena vata wa madhabahu.
Lakini kuna mambo manne nataka kutangulia kuyasema.
Indi vena maundu ala nakwenda kutongosya kumaweta.
Any godly altar has four ingredients.
Kithembeo kyonthe kya kiungai kithiaa na
Kitu ya kwanza,
undu wa mbee.
God must be present.
Ngai withiani wa Ngai wailite kwithia vo.
Amen.
Amina.
Nitakwambia kwa nini hayo madhabahu mengine utapata kuna kitu ambacho kingine kiko present.
Nitutavwa niki ithembeo isu kwithiawa na syindu syigitwe ku.
God must be present.
Ngai no ethiawa ku
Or God must reveal himself.
Ngai no ayonanasya vanduni vau.
Amen.
Amen.
And God must speak first in any godly altar.
Na Ngai ailite kunena mbee nthini wa kithembeo kyonthe kila kitaniswa nake.
So in Genesis chapter 12 and verse 7,
Kuma Mbivilionĩ kilungu kya 12 na mustari wa 7.
we find Abraham and God.
Nitukwona Avalaamu,
Hapana, alikuwa anaitwa Abraham.
nitukwona Abraham.
Kwa sababu after this,
Nundu itina wa undu uu
it is when his name changes from Abram
niguo isyitwa yake yalyukile kuma Abraham yatwika Avalaamu.
to, praise the name of the Lord.
Amina.
Wamekutana na Mungu.
Makomana na Ngai.
Na wakati wamekutana na Mungu anamwambia, listen,
Nele makomana na Ngai amwĩthukĩĩsye.
I will make you a father of a great nation.
Ngakũtw'ĩkĩthya ĩthe wa mbaĩ nene.
Na akamwambia mambo mengine yote ili aliweza kumwambia.
Na amũtavya maũndũ
So God speaks first.
Kuunga ni mwana na mbele.
Then what does Abraham do?
Na yu Abrahamu nake kiata.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Wale wanasoma maandiko alifanya nini?
Alaposoma maandiko kiata.
Alifanya nini?
Alijenga madhabahu.
And Abraham built an altar
Na Abrahamu akakithembeo.
to the Lord who appeared to him.
Kwa Ngai ucio na wamumĩrĩire.
God showed up and Abraham built.
Ngai ayonania. Na yu nake Abrahamu aka.
So without God making the first move,
Kuunga ndo mwana tambita koseta yambe.
we are just going through motions.
Twende apende kusilomimileni tuka no misiloni.
Amen.
Amina.
Wisdom is the one. Praise the name of the Lord.
Amina.
Katika madhabahu yeyote ambayo iko na Mungu,
Nzima kibanda chose kila kinanga.
lazima Mungu atangulie,
Ngai ni akoma mbatangulia.
na akikutana nasi tunaanza kuwa na conversation na yeye.
Na yu Ngai akomana na itu. Tukwambia kwithwa na kunena pamwe nake.
Amen.
Amen.
Because God does not just come.
Nundu Ngai wendekaa kuka tu.
Number two,
Undu wa keli.
in a godly altar,
Nzini wa kithembeo cha kiungai.
you give something up.
Nunenganae kindu.
Amen.
Amina.
That is why after this we shall come here to give.
Niwe gitumi tina wa uthaithi uyu tukukabana tumie.
Na sasa nataka kuambia ni nini huwa tunakuja kupeana,
Na yuno kwenda tutabia cha tukakumia ba.
ndio uelewe madhabahu inafanya kazi namna gani.
Ni kananga wale wa kithembeo kithukuma hata.
Wakati wa kitambo watu walikuwa wanaenda na kondoo,
Ibinda ya tene. Andu menda makuita malunga.
walikuwa wanaenda na mbuzi, walikuwa wanaenda na ng'ombe.
Lazima kuita mbui. Lazima kuita ng'ombe.
Lakini siku ya leo tunakuja tukiwa tumebeba kile Mungu ametupea.
Indi matukuni ma umuthi. Nitukaa. Tukuite kila Ngai atunengie.
Amen.
Amina.
Sasa wacha nikuelezee, ndio hii sanduku hata ukiipata siku ingine hapa na kukua hakuna mtu, usijaribu kuingiza mkono hapa.
Kwa hiyo katika kuweka na nanga ya kwa kama ngono kile na baba yuko mundu ambao alichako kwako.
Wakati ule watu walikuwa wanaleta kondoo
Ebidela kumeta malunga.
na walikuwa wanaleta wakiwa na intention.
Meta na kielelo.
In any altar you give an offering with an intention.
Nzima kile chochote kile kunywa zako ya kuma si hauna kielelo.
Wewe hujui Pastor Mwangi akitoka kwa nyumba
Watu sasa pamoja nyuma nyumba.
alisema sadaka yake siku ya leo ni nini?
Aise zako ya kwa muziuni.
Labda kuna majonzi nimekuwa nikipitia katika wiki imepita.
Okwita kama kiona sinde wiki nulo bitie.
And so I come here and I tell God, take my tears.
Na hiyo kuma kama kia ngai yosa kio chakwa.
Mwingine ni mama, wamefukuzana na mzee hiyo wiki, amekuja amebeba machungu na kilio,
Na kia kinu maitu. Wiki sio soko kila okia kuita maundu mengi na wo.
anakuja anaweka.
Ayuka akiki.
Because it is at the altar
Nundu no bana kile mbeone.
we meet with God and we have a conversation.
Vala tukoma na ngai na tukinenania.
Sasa wewe na ukore yako na tamaa yako
Yuna kuna ukala waku na tamaa ya kukanya tomo yaku.
umekuja umeingiza mkono, umebeba majonzi.
Ukuka wiki cha kwoko. Wikua kio changu.
Amen.
Amen.
Wakati nilielewa sadaka ni nini,
Ila elimu nzembo ni chao.
naweza iombea hata wiki mzima huo unanipea na sijagusa
Nwatwa na mboya wiki muima onata vito kukitu.
majonzi.
Nuna kele miezi nesani okwile nekia.
Sisemi tu vitu vibaya. Kuna mwingine ameleta ikiwa shukrani.
Na kamkia tie ikutunga mubea.
Amen.
Amen.
Lakini sasa nataka ujiulize katika moyo wako,
Yule kama kunie nzini ya ngoo yaku.
what are you coming to give up?
Ni chao kila ukita kunengane.
Number three,
Undu wa katatu.
you call on God.
Ukikaila Ngai.
So in any godly altar,
Nzini wa kithembeo chose cha Ngai.
after you meet with God and you give something up, you call on God.
Etina wa watu wako na Ngai. Na ukunya kindu. Yuikaila Ngai.
After Abraham built the altar,
Etina wa Abrahamu
It can be a particular time.
No iwe ĩvinda ina.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is a place of conversation where you talk to God and you listen.
Nĩ vandũ va kũneenanĩsya. Vala ũneenanasya na Ngai
It is a place where you pray.
nĩ vandũ vala ũkamũvoya.
It is a time when you worship.
Nĩ ĩvinda yĩla ũthaithaa
It is a relationship.
na nĩ ngwatanĩo.
And number four, in any godly altar, you remember what God did.
Na ũndũ wa kana, nthĩnĩ ya kĩthembeo kya Ngai kyonthe nũlilikanaa kĩla Ngai weekie.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amina.
So these four things, God speaking, you giving something up, calling on Him, and remembering His faithfulness, they are the heartbeat of a godly altar.
Kuma maũndũ ano ana, Ngai enena na kwĩnengane kĩndũ na wĩmwĩkaĩla na wĩlilikana ũndũ wa kwĩkie. Yusu nisema wonany'o ma kĩthembeo kyake.
And when these are present,
Nena syĩndũ isu syethĩa syĩvo,
you are not just doing a religion.
yu ndũkethĩwa ũkĩka maũndũ ma ndĩni tu.
Amen.
Amina.
Hiyo ndio huwa inabadilisha.
Yu vau nĩvo ve na ũalyũku.
Amen.
Amina.
You are meeting with the living God.
Ũkomanĩte na Ngai ũla wĩ thayũ.
Na hiyo ndio inabadilisha watu wanatoka kwa udini,
Na ũndũ ũsu nĩw'o walyũla andũ makuma ũndĩninĩ
wanaanza kuwa na uhusiano na Mungu.
makwambĩĩa kwĩthĩwa na uhusiano na Ngai.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
You don't need any pastor every other time.
Yuko na pasta kila vile kivi.
As long as you have given your life to Jesus, the Bible says you are chosen a royal priesthood.
Ethĩwa nĩwanenganie thayũ waku kũla Biblia yasya kana we wĩ mbaĩ nyuve ya kĩũngai.
Na hiyo ndio inafanya watu wanasumbuliwa huku na hao watu wameinuka siku hizi wanaitwa manabii.
Na niwe kĩtumi andũ aingĩ ũkona methĩnw'a nĩ manabii ala mokĩlĩte matukũnĩ.
Unapata mama mkubwa tu ako na akili zake,
Ũkona mwaitũ mũnene vyũ ena kĩlĩko kyake.
anaamka asubuhi,
Akwamũka kyoko.
anaenda anashinda huko,
Ethi ũtinda kuku.
anashika kuku, anachinja, anapika, anapeleka huko,
Ethinza ngũkũ akua na ekwaku.
na mzee wake hata mayai hajawahi kula ya hiyo.
Na mũũme ndawa ĩthaa ya ngũkũ isu.
Nitakwambia hizo ni karakta za madhabahu ya aina gani.
Nĩtũtavya characteristics sya mũthemba ũsu nĩ kĩthembeo kya mũthemba wĩva kĩu.
Na to make the matter worse,
Na kũendeea ndisyo yange.
hata Pastor Kamani yule huwa anamuombea hapa kila wakati,
Pastor Kamani ula tuvoyaa vaa kĩla mũthenya.
hajawahi mpatia hata glasi ya hiyo supu ya hiyo nyama yake.
Ũndũ aũnenge ngilasi ya nyama ya ngũkũ yake.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So my point number 2 says, not every altar is a godly altar.
Huko yake ya Kenya sasa na kila kithembeo kyonthe ne kithembeo chake.
And here we need to pay attention, my dear brothers and sisters.
Na mahali pesa na tutukisiane sana anasa.
Just because someone builds an altar,
Ayuno yumo nunu na kile kithembeo.
it doesn't mean God is in it.
Yo maanisha kana kithembeo kiuga kiwepo.
The Bible shows us there are different kind of altars.
Biblia ni kutonya kana ve ithembeo kivathũkany'o.
Altar A, you can put it A.
No wanike kithembeo cha mbee.
The godly altar.
Vena kithembeo cha kiungai.
In the bracket, you can say the one we want.
No kwasya kila ithe tukuwa yu twichenda oyu.
Because that is the altar that we want.
Nundu ithe twenda kithembeo kiu cha kiungai.
And we have seen up there, a godly altar has four things.
Na itwonete vaya na nitwona kana kithembeo cha kiungai kina maũndũ ana.
God speaks first by revealing himself through a situation or through his spirit.
Ngai akinena mbee kwa kwĩyonany'a ũndũnĩ mũna kana kwĩsĩla vevanĩ wake.
Amen.
Amina.
And then you give up something.
Na iwe nakwinengane kindu.
Then you call up on his name.
Na iwe ukimwikaile syitwani yake.
Amen.
Amina.
And the last thing, if that altar is godly,
Na undu wa muthya pyu, ethĩa kithembeo kiu ni kya kiungai,
you will have something to remember about it.
ukethĩwa wĩna ũndũ ũtonya kũlilikana weekĩiwe kithembeoni kĩu.
And I want to say this.
Na pasta no pasio
In a godly altar, it brings life.
nthĩnĩ wa kithembeo kya kiungai nĩvethĩawa na thayũ,
It brings freedom.
nĩkyetaa kwĩthĩwa na ũthasyo,
And number three, it brings the presence of God.
na ũndũ wa katatũ kyetaa wĩthĩani wa Ngai.
So Katika madhabahu watu wanasema ati wacha aende angamie.
Kwoou ethĩa kĩthembeo vandu mundu andu makwasya ekani nake athi akaiye naku.
That is not a godly altar.
Kiu ti kithembeo cha ungai.
Because in a godly altar there is life.
Nundu kithembeo cha ungai. Vena thayu.
Ukipata mahali unakaa ni kana kwamba umefungwa.
Wavika vandu kile wile ta wimwove.
Watu wameajiriwa kazi, pesa zao zote wanapata mwisho wa mwezi wanapelekea mtu.
Andu mandikitwe mawia makwata musala wa ulo makosa mekwa ya mundu.
Na tukiwafunza ukweli hapa hamtaki kusikia.
Na vandu akubia ukweli tu tukwenda kwiwa.
Mnaenda huko.
Tuikiwa ingiku.
Let me tell you, and let me caution you, not every place you take an offering to.
Eka tutabwe. Eka tukanywe. Ti kila vandu konse wailite kwithia witwa nthembo yaku.
There are altars that you take your small amount of money, even 100 shillings.
Vena ithembeo no watu wa nthembo yaku silingi na kuma muthenya usu
And from that day, pesa yako yote inaanza kutembea kama inaenda na mtu.
mbesa syaku ikwambia kutembea na andu.
Mali yako yote inaanza kutembea ni kama wewe umepigiwa ile kengele na auctioneers.
Mali yaku yonthe kwambia kuthitwa kuniwengengele na andu mosa.
Because there are people who are operating on altars that are evil.
Nundu ve andu methĩawa thũkũma na mĩthemba ũthaka.
They release spell after spell.
Methi umelekelwe sindu nzuku.
Ulikuwa umeenda huko kwa sababu mtoto wako mmoja ana hara.
Wendete kuku nundu akethia mwana waku mwana ukwituwa.
Unaenda unaambiwa sasa
Ukiwa yu.
ndio Mungu aweze kufanya hiyo. Unajua kuna hata hiyo sauti
Nikananga moyu. Nikananga moyo ni thenu eka ba.
ndio Roho wa Bwana aweze kushughulika.
Nikananga wa Ngai. Wethe ni washughulikia.
Anasema 7 mara 4, 7 7 7.
Asia saba. Asia saba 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 mara nne.
Amen.
Amen.
Hiyo ni pesa ngapi?
Isu ni pesa cianata 28.
Hmm?
Saba mara nane 28.
Mara 7 7 7 7.
Mara nne.
7,777. Let me tell you this. Ukienda usikie mtu anaanza kukuambia afiga,
Ilo kadiugo mundu akutavie hesabu ina.
run for your dear life.
Sebe kia ni kondo athayo waku. Sure.
Amen.
Amen.
Hapa tunaombea watu bure.
Vandu maboewa mana.
Amen.
Amen.
Na hatuombi bure kwa sababu hatujakwambia utoe sadaka.
Na mevoya mana nketha mena kwa nzembo.
Hata wananifuata hapa huwa nawaambia nawaombea bure, lakini namba iko hapo, ukitaka kupeana peana, because that is the kingdom principle.
Ona sima kutata mame ama boya mana ndi kwa tuma nzembo na bani sima mitalatala yetu.
But I tell them I'm not serving you online because I need your money. I'm blessed.
Wone mwathime ndayo na yuni nundu aketha Mungu na pesa sio.
Amen.
Amen.
So in those altars,
Kose ni wa ithembe yo isu.
you don't have freedom.
Ndwithwana uthasyo.
Amen.
Amina.
Kila kitu unaitishwa, kila kitu.
Kila kitu chonthe ni kwiyaiwa na kunengwa mitalatala ya uendete kwika.
Amen.
Amen.
Unaenda unapata mtu anaendesha V8 inasimama pale hivi.
Ukitha mundu akutwangalia yake viiti ukamete kuza.
Lakini kwa washirika wake wote ukienda hata kiti ya ile anaweza karibishwa nayo hakuna.
Indi kwa shirika make ukitwa na kivile atono kwikala kioneka mayuko kwitithila kwa ashirika ma makanisa angi.
Inaombwa kwa majirani wa makanisa ingine. Na huko ndio mnataka kwenda.
Kuku ni kwa andu masembete mendete.
Mkiwa mnasema mama yetu askofu hata hana gari, ukimwita anakuja mguu, tunataka huyo ako na kimashini.
Tukwase mama soko ndena ngali ndona machine.
Acha nikuambie, wewe hiyo imetoka kwa madhabahu gani?
Undu usu ni tekithembeo nikiva.
Amen.
Amen.
Si utulie tu hapa, hapa hakuna sarakasi.
Usia baba ina sarakasi. Sure.
Kungekuwa na sarakasi ningeenda kitambo sana.
Kesa kethira bana sarakasi Pastor Mwangi aseme ya endie tene.
Let me tell you for sure and for truth.
Atutavya ulo na kwa ulo muki.
Kama uko hapa na bado unaoperate kwa hii ufalme na ufalme mwingine,
Ethewa mwivana nona unuthukumana na usumbi ulo na usumbi ungi.
start packing and you leave.
Ambia kumbanya sindu sya kunongithi.
Maana hatuendi mbali.
Nundu ndwendete vasa.
Kama hiyo ufalme unatumikia haijadili na wewe vizuri.
Ethiwa ufalume no uthukumaa wia kwika naku nesa.
Amen. I have never been to a place where people are worshiping God and they are out there.
Amen.
Wenda iwa vandu andu mothaitha Ngai vano na makuma kweza mekiuthaitha undu ungi.
The Bible says it may take time.
Biblia yasya nitonya kwivinda nitonya kuselea
It may tarry, but it will surely come to pass.
indi vatingika na ya undu usu ukeanĩa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo anza kujikagua vizuri.
Kwa ambia kwithiana nesa
Wewe ni wa madhabahu ya ukweli, madhabahu ambayo inaanza na Mungu
wewe wa kithembeo kithembeo kila kyambĩte na Ngai.
na madhabahu ambayo iko na kupeana,
Na kithembeo kila kina kunya
na madhabahu ambayo iko na kuita Mungu. Kuita Mungu sio kusema Ngai,
na kithembeo kila kina kwikaila Ngai yani kuvoya na wavoya
ni kuomba. Na ukiomba Mungu anatenda jambo ndio namba 4 ifanyike. You have something to remember about the altar.
Ngai akikondo kana mundu wakana
Amen. Praise the name of the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And we have idolatrous altars. Idolatrous altars.
Uthaithi wa mĩvw'anano
The ones that steal from us.
ĩla ĩmĩaa kuma vala twĩ
These are altars built to things
isu nĩ ithembeo ila syakĩtwe na syĩndũ
that are not of God.
ite sya ũngai
In the Old Testament,
nthĩnĩ ya ũtianĩo mũkũũ
people built altars to Baal and other gods.
andũ nĩmakaa ithembeo sya Mbaali na ngai ingĩ
They would sacrifice to these things, hoping to get something in return.
na nĩmasumisya nthembo mena wĩkwatyo wa kũkwata kĩndũ kuma kũla syĩ.
And the Bible says in the book of 1 Kings, chapter number 18 and verse 21,
Na Biblia ĩkũkũnĩa Asumbĩ wa Mbee kĩlungu kya 18 na mũstari wa
then Elijah approached all the people and said,
na yu Elija athokea andũ monthe vyũ na amea
how long will you hesitate between two opinions?
nĩ vandũ vena ata vavinda yana ata mũkwĩthĩa na makwĩlĩ
If it is Yahweh God, follow him.
ethĩwa nĩ Ngai Yawe mwatĩĩeni, ethĩwa nĩ Mbaali mwatĩĩeni.
But if it is Baal, follow him. But for the people did not answer a word.
Ĩndĩ andũ mayasũngĩa Eliya.
Amen.
Amina.
And that is how things look like nowadays.
Na matukũnĩ maũndũ yu mailyĩ
An idolatrous altar
ithembeo sya Ngai sya mĩvw'anano
is anything that you keep running to for security,
nĩ kĩndũ kĩla ĩvinda yonthe wendaa ũkĩsembea
for identity,
wĩkĩsembea nĩ kana ngovanĩke
or happiness,
wĩsembea nĩ kana ngokethye na ũtanu
instead of running to God.
vatini va kũmũsembea Ngai.
Wacha nielezee hii madhabahu kidogo.
Eka twelesye ĩũlũ wa kĩthembeo kĩĩ nesa.
Hii madhabahu inafanya ukuwe kama mtumwa.
Kĩthembeo kĩĩ nĩkĩtumasya wĩthĩwa ta ngombo.
Amen.
Amina.
Ati ndio boma yako ikuwe na amani,
Vatini va ngoo yaku ĩthwa na mũuo
lazima uende nguvu iongezwe kidogo, unakaa umefunga vitu.
ũkĩta nĩ lazima ũkĩongelele vinya vatiti
That is why watu wengine hata tukisema hapa kanisani waruke hawezi ruka, vitu sianguke.
nũkĩtumia kana tũtuna
Next Sunday angalia neighbor yako, tukiamua turuke kama anaruka.
wone kama kutwina twilanga
Pengine kuna vitu anafunga huku na zingine ameshikilia huku. Amen.
Amen.
Lakini hawako hapa.
Indi asuma muthemba usu mayiva.
Amen.
Amina.
Hiyo madhabahu unapewa vitu inafanya ati furaha yangu ati nika kitu nimefunga hapa kwa wezi.
Nzenya madhabahu sio kwa sindu kija wonelelete bado sio tanu waku.
Amen.
Amina.
Na zingine zinafungwa hata na wazee wa kanisa.
Na sindu hiyo anasema na wana tumia me kanisa.
Kuna story tulipewa ya mzee mmoja wa kanisa alikufa.
Neno kama ni kuma wa mzee wa kanisa akuye.
Na unajua mtu akiwa mzee wa kanisa akifa,
Na niwe simu ndio kutumia wa kanisa akua.
akiendewa mochari sijui za huku
Akila kuku mochari.
kwetu huwa anavalishwa nguo na wazee wa kanisa wenzake.
Kuku kwa mundu eke wangu ana ndo alama na kumangose we kanisa pamwe nake.
Lakini sasa unajua mtu akienda mochari unalalizwa huko ukiwa hauna nguo.
Na iwe simu ndo kwa kuku mochari kwa maswaute kwi muthei.
Na uzuri wa mochari huko hawatakuagi kama wewe ni askofu
Na yusi wa kuku atenda siasa manaka no we askofu.
ama wewe ni mwizi ama wewe ni nani.
Kana we kingei. Kana we niwe wewe.
Wao wote mnalalishwa pamoja.
Inyo kwa maswamu ya thei bantu bamwe.
So alipoenda Wazee wakatolewa mtu wao.
Kwa hiyo na atumia ma kanisa metie mumisyo mundu woo.
Lakini wakati mtu alichomolewa vile huwa anachomolewa kwa hizo drawers hivi.
Ila mundu usu umisyo mundu masya droni.
Akaona mzee amevukwa kitu.
Mona mutumia usu avelele kwirisi.
Na ingine ilikuwa imepitia hapo.
Nengi yo velele mavalu.
Wazee wote wa kanisa wakasema hapana, huyu si wetu.
Atumia ma kanisa masya uti witũ.
Amen. Maana kulingana na msimamo wao wa kanisa,
Nundu kwananisia na msimamo wao wa kanisa.
hiyo maneno ni mambo mabaya sana.
Maundu ma mundu yavelela kindu no taasu.
Na ndio mzee alikuwa anaheshimiwa sana.
Na mutumia usu manengetwe ndaia muno.
Wote wakatoka nje.
Atumia mose mumaluka.
Watu wa familia wakauliza, mwili iko tayari?
Andu ma musyi makulia mwini mwawikia kuwa.
Wakaambia ingieni muone.
Mewalikai mwiyone.
Amen.
Amina.
Hata pasta yule alikuwa azikane, hakuzikana hiyo mazishi.
Ona pastor ula wathikana ndathikana mathikoni asu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Ndugu yangu, usiuchuke. Siuchuke, unaweza anguka tu saa hii tukutoe nguo.
Suvia nundu nitonya uvaluka tukakumia ngua.
Si unajua kuna magonjwa unaweza anguka tu saa hii.
Sio ukavaluka.
Isemekane kwanza tutoe tunapata vitu. Wewe chunga, chunga, unaweza anguka hapa kanisani.
Suvia nundu atonya kwa kitu na tuketu kwenda kumbe.
Simamia madhabahu ya ukweli.
Ungamia kithembeo kila chaw'o.
Amen.
Amen.
Mambo mengine ni aibu.
Maundu angĩ nĩ mansoni.
Afadhali ukae huko
Au kama wikale ku.
kuliko uko hapa kanisani na uko huko.
Kutekwithwa wi kanisani na woku.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ni nini hiki kinakuvuta?
Kuni chaku kila chokusisya.
Kazi yako inaweza kuwa madhabahu.
Wia waku no withwe wi kithembeo.
Amen.
Amen.
Na hiyo madhabahu inafanya upotee katika madhabahu ya kweli.
Na kithembeo kiu kituma ukwa kithembeo ni kila chaw'o.
So nataka kukufunza siku kutoka siku ya leo uelewe.
Kuoni tukwenda uvundisyo kuma muthenya no musi kana ngatwelewa.
Hata uhusiano, relationship.
Ona uhusiano waku kana nduu ila wĩ nasyo.
Na hatusemi uhusiano ambao tu ni ule wa kawaida, uhusiano wa kimapenzi
Yaani twasya uhusiano kana nduu isu sya kimapenzi.
unaweza kukuweka away from the will of God and from the true, true altar of God.
Uhusiano no ukiye vaasa muno na wendi wa na uhusiano tosuka kutoa vaasa na kithembeo kyaku kya Ngai.
Unapata Sunday ndio mnaenda hapa.
Ukithi mavili niwo mumalukaa uti.
Hiyo bebi yako anakuambia, sisi tumefanya kazi hii wiki yote.
Ayuni webe bisi ya kuyo kwa yonse.
Sunday si tulikuwa kanisani na wewe. Twende tukakula ile kuku inapiga soma soma.
Mavili kanisani. Mavili leo kita tuthi yu tukaumapike.
Na wewe unaenda.
Na ukitha waike tuthi tuthi.
Haujaelewa ni madhabahu inakuvuta kwa hiyo njia.
Unaelewa kana ni kithembeo chendela kukusia ku.
Within no time ulikuwa mtu mzuri hapa kanisani.
Okapita katiti ya kwa mundu msema kanisani.
Ulikuwa pasta mzuri, ulikuwa unaomba, ulikuwa unahubiri.
Une pastor museo nunavoya nunatavanasia.
Unajipata?
Wende aukusisi otenza.
Umeenda. Kazi inatokea.
Uyo kumela.
Inaanza kukuonyesha Sunday ndio kunakuwa na customer sana.
Uyo kwanza kwa nyuma mimi wewe yana customer muno.
Kwa hivyo unakwama wapi?
Wewe kwa mabaki biashara.
Amen.
Amina.
Na inakutoa kwa madhabahu ya ukweli.
Na biashara sio kumia madhabahu.
Others, they sacrifice even their families and their health
Onangi ni mathemba misio na wina wo wa mwii.
for promotion.
Ni kwondu wa promotion kana kunene
And that promotion becomes another altar.
Na yu promotion isu ikwika kithembeo kingi.
Inakuondoa kwa ile madhabahu ya ukweli.
Promotion isu ikwika kithembeo chaw'o.
It might be your phone.
Itona kwithwa no simu yaku.
There are some people, statistics that were released just the other day.
Kuthiana kula kunalekiwe tukwila ithite.
There are people who can spend 6 hours on this phone.
Vena andu matonya mina masaa 6 me simuni.
Na iko na Biblia ya Kikamba,
Na ina Biblia Kikamba.
ya version ya NIV, ya New King James Version, King James Version, zote.
Version ya NIV, ya King James Version. Sio siku.
Na hajasoma even a verse.
Na ndana soma mstari umwe.
From TikTok
No kuma TikTok.
to Reels.
Ethi kwa Yesu
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a, I don't know, my wife nilikuwa na mchallenge another day nikamwambia
Ve ndela manena muchango ile inengi.
kwetu tunasemanga godhafea, yani godhafea ni ile ukiwa umekula chakula
Oh, kuthethea acia ila wayelewa bona kuthethea kula kana kathethea.
kile kitu umekula kama ni choma, unasikianga hiyo kiharufu ya choma.
Kindu kila waya ele ni choma. Wathethea umasya mungi ucio wa choma.
Kama ulikuwa umekunywa, especially ukikunywa soda ya Fanta ama ya Coke, kuna hiyo unasikianga.
Etha kukunywa soda wa Coke, we soda ya uthethea harufu icio ya soda wa Coke.
So nilikuwa namwambia ukiona kila wakati na bombard watu na maneno ya Mungu everywhere,
Amwona kila vile uzeni ka kwithio andu na ndeto yake kila vandu.
hiyo ndio huwa imekupea, kwa sababu mtu anatoanga kile
Oh, asi yu kiu kicho kimusute nundu wa mundu athethea cho sio kila kimusukite. Sure.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tunafunza hapa asubuhi about declarations.
Choko tukundise ilu wa kwiyaya.
Night declarations.
Kwiyaya utuku.
Na nilikuwa najiuliza
Ekula siai.
kama sisomaji maandiko mama,
Ene tisoma maandiko maku.
how will I be able to go to that Isaiah 54 verse 17?
Ngetha ndoma kuquote mstari ucio wa Isaya 54 mstari wa 17.
Amen.
Amen.
How will I be able to quote, I shall not die, but I shall live to proclaim the greatness and goodness of God in the land of the living?
Nipakala ndoka kwa kanyanga kana tie ndio kwa ini ndikala thayu. Nikana nitangase unene na useo wa Ngai. Nzini wa nzina ya alama thayu.
Amen.
Amen.
Do you know we are at a very advantaged time compared to those generations of those days?
Nwisi twivindani ila ina uniko mwingi vyu kwitu mavinda.
You can access the Bible every other second.
Nutotha kuvikia Mbivilia sekendi yotelo kuyoyenda. Sure.
Unaona hii simu?
Niwende simu ii.
Mtu alikupea simu yake,
Mundu akunenge simu yake.
you don't need to know who is Pastor Mwangi.
Ndalita kumanya Pastor Mwangi no.
Nikupatie hii simu yangu kae tu nayo 30 minutes peke yake.
Akunenge simu sio kana ndiko 30.
Ikiwa na data.
Ethia na data.
Most of the notification, 95% zile utakuwa unaona
Na 95% ya notifications yake ino kona.
zikiwa zina pop.
Sio kieta kwake kana siumite.
Those are the sites I usually visit.
Mbingi site ila.
Wacha kutuambia ati simu yako inakuonyesha vitu mbaya mbaya. Wewe ndio unafunguanga huko hizo vitu mbaya mbaya.
Akakwa simu yake ukona sisi nzukuri wa bingu waku sure.
Hii kama ufunguange haiwezi kuonyesha hizo.
Ela tuvikwase mtambo kwa tosi ndo kasi munya.
Kuna mwalimu tunafunza na yeye anapenda mambo na kazi.
Ve mwana masomesya na akendete maundu ma siumo.
Kazi, gari, magari.
Maundu ma ngali.
Ukichukua simu yake uingie kwa reels zile za Facebook ama uingie TikTok yake.
Wosa simu yake ulike TikTok kana uliko Facebook yake.
In 10 minutes inakuleteanga mambo ya magari, different types of cars in this world.
Ndatika kumi ya wetela ngali siki wakukanyo nzini ino yonse.
Until one day he asked me, because I'm the IT champion teacher of the school,
Na yu muthenya mwa mukulia nundu ni IT champion wa skulu yo mukulia.
kwa nini hii simu yangu inaletanga tu mambo ya magari kila wakati nikiingia tu ni magari?
Niki simu yakwa ivida yonthe yetae maundu ma ngali na maundu ma ngali.
Nikamwambia, you love cars. What do you know?
Amwe nundu aketha nwendete ngali.
Akaniambia, by the way, that is the research I usually do every other day.
Amwe isu nicio research ila nikakile ivinda.
So wewe hata kukudanganya inakuonyesha vitu chafu chafu.
Uwe akakwa simu yaku kona simu.
It is either you or your husband or your children.
Niwe kana mume waku kana ciana ciaku.
Because we say garbage in.
Garbage out.
Very good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya tatu.
Madhabahu ya gatatu
It is called selfish altars.
itawa kwiyenda muno kithembe cha kwiyenda muno.
And in bracket I is saying this, eh?
Na ndani ya mabano akasema
These are the ones that look religious,
ala andu monekana ni ama kiungai
but they are really about us.
indi ni ulu wa mo ene sure.
Sikubali tu nikuelezea hii kidogo.
Nitweleze kanisa
Hii madhabahu ambayo naita selfish altar inakuwa hivi.
kithembeo kitu kwiwa cha kwiyenda kwiyenda kethe niwe pastor wa kanisa
Kama mimi ndiye pastor wa hii kanisa, everything is about me.
ukitha kila kindu kyothe ni wakwa nethwa no inye.
And if not me, it is me. Papa did this, Papa did that, Papa said that, Papa, I want that.
Kila mtu baba.
Mumesikia hizo vitu? Si vibaya kuita mtu papa, hata wamama tunamuita wamama, but Exaggerated.
Eti maundu mwikawa ma. Indi ukile ikilisiba
Ni baya, hiyo ni madhabahu, na hiyo sio madhabahu ya Mungu.
ukila mwikathũkie nyusu na kiu ti kithembeo cha Ngai. Sure.
Amen.
Amen.
Watu wamegeuzwa, wameingia into a cult without knowing.
Andu maliukitwe na makalika mathaithini angi matomana.
Ati mpaka ati hii kitambaa yangu inang'ang'aniwa hapa.
Ukile itambaa chukang'ang'aniwa ng'ang'aniwa na
Wewe wacha hizo.
chana na hizo
Hii ni kitambaa kuja pale kwa duka nitakuuzia.
kini kitambaa na mtu kwa pasa Mungu tea.
Haina kitu.
Kitambaa kiki kina kindu sure.
Najua wengine mpaka wanaanza kutoa nyuzi za kukula.
Angina baba ya kumya kaolisi ni kananga mai.
Hiyo mara yako itafukana kukupeleka kaburini na nitakuja nikuzike.
Mamba kutoka kwa nyana kwa wikana kukuthi.
Na niseme from dust you came and to dust you return.
Tukwasya kuma kitoni na yu kitoni no wasioka.
Na tukule mshahara na tukuje nyumbani na tuendelee na ibada.
Na kuya musele na tukuka bado mbali na ngina tuwende ya mauthaiti.
Sasa unakula nyuzi za kufanya nini?
Hiyo yeni ndizi ya kitambaa ukutetheke na chao.
Ati maji ati sasa hii utakunywa milele kwa sababu ilikuwa imetumiwa na Pastor Mwangi.
Aikiku. Kikuo kanisa
That is a selfish altar.
kiu ni kithembeo cha kwiyenda.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na huko ndio tunakimbia kila siku.
Na kuku ni kwa tumote kile binda.
Si hata sasa mnataka nimalize ndio mkimbie huko.
Oyu andu mena pasta minete neema thiala matanathi.
Simalizi, najua hapa area na simalizi.
Pasta nese area na ndeni nate nitukaisoni kuinde mabiki.
Amen.
Amen.
So you can build something and call it an altar to God.
Uno wake kindu. No ikita kithembeo kwa Ngai.
But if it is really about what you want
Ndio kila ni mundu akila wokwenda.
and what is convenient for you,
Na kila ukuwa kila isi kwaku.
that is a selfish altar.
Kiu ni kithembeo cha kwiyenda.
Any godly altar, it is about God, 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 God.
Kithembeo cha Ngai cho wa maundu mothe no undu wa Ngai na no undu wa Ngai na no undu wa Ngai.
Amen.
Amen.
It is not about me.
Ti undu wakwa. Aiye.
I told you when I started here, ile naongea hata sijui inatokanga wapi.
Atuna cia kwandu cia kakiani na bana manaju mite bana pesa ni chao.
Muulize tunakaa na yeye.
Tukuja mama pasa nundu amatinda nake.
Did you know what I was coming to minister?
Nde asende ese kana kila pasa ko kotabanya.
Hata mama askofu mwenye kunipea kuhubiri, hapo anajua nakuja kusema nini.
Ona mama siko kula mnengie utabanya ndeze utabanya chao.
Ana wakati anatupea nafasi, hajawahi tuambia na uende utengeneze inakaa hivi.
Nundu ibinda sema na kama anataka yangu atabanye kina.
Mama askofu, Mungu aweke hiyo roho iendelee kukaa hivi.
Mama siko ngai amenge ngo isiende kwithwa nilie.
Maana kuna kanisa unaambiwa uhubiri na unaambiwa uhubiri about this.
Sure. Nundu be makanisa andu menda ana unengo utabanya ukiba kuwa atabanya yolo akina.
Ile siku kutabadilika, mimi nitaketi tu, sitakuwa na hubiri.
Nena maundu makaliuka we akekala nzende katabanisya.
Maana mimi siwezi kuhubiri mawazo ya mtu.
Nundu enda atabanya kisuania cha mundu.
Napenda kuhubiri sauti ya Mungu.
Ende tutabanya wasya wa Ngai.
Maana najua hiyo sauti itaingia mioyo ya watu na ilete mabadiliko.
Nundu niesi wasya usu ukalika ngoni sya andu na makithia na walyuku.
Amen.
Amen.
Why a godly altar?
Niki twithiwa na kithembeo cha kiungai?
In other words, I want to talk importance of having a godly altar.
Twenda tava iulu wa vata wa kithembeo cha kiungai.
Amen.
Amen.
Ndio uweze kuelewa na ndio uzingatie na uitafute.
Ni kana withwe nuelewa na ukwikia kithito na ukikimanza kithembeo cha kiungai.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Nataka kuzungumzia madhabahu ambazo unaweza tengeneza ukiwa Mkristo
Endo nene yolo ithembe ile utonya kwisovya wi Mukristo.
ambazo ni za kiungu
Ithembe ila ni sya kiungai.
na zile zinafaa kuwa na kila Mkristo ambaye
Na ithembe yusu kila Mukristo alite kwithia nasyo.
ako serious na mambo ya Mungu.
Mukristo wothe ula akwatene ta maundu ma kiungai.
Amen.
Amen.
So why is this so important?
Kithembeo kii cha kiungai kina vata mwau ila tui.
It is because where you build your altar,
Nundu wa kwithia vala waka kithembeo chaku
it shapes your life.
niki shape ya thayu waku.
Nataka kuzungumzia kuhusu altar inaitwa altar ya familia yako kabisa. A godly altar lakini ya familia yako.
Endo nene ya kithembeo cha kiungai lakini cha musyi waku.
I want to say this.
Atwi ati
If you want your family
ethia nukwenda musyi waku
to stand strong,
withwe ungamite,
you need a family altar.
niwailite kwithwa wina kithembeo cha family.
Family altar inakaa namna gani?
Kithembeo kii cha musyi kithia akili ata?
Or what does it mean?
Kithembeo kii cha musyi kimaanisha ata?
It does not mean that you need a special type of furniture in that home.
Iyo maanisha withwe na kindu furniture fulani musyi kwaku.
It means you create time.
Imaanisha ukirieti ivinda kana
Maybe at dinner,
withwe noina mawio
or maybe in the morning, where your family gathers to meet with God together.
kana kioko vala family yaku ikakomana na mwikomana na Ngai vamwe.
And somebody somewhere said, a family that prays together, stays together, and I add, it sticks together.
Na mundu vandu asya ati musyi ula uvoyaa vamwe naw'o wikalaa vamwe na ongelela syana withiawa ukwatanite vamwe.
Amen.
Amen.
So it is very important, my dear brethren, to have a family altar.
Kwa undu wa vata mwendwa kwithwa na kithembeo cha musyi.
Amen.
Amen.
Where you meet as a family.
Vala mukakomana ata musyi.
Amen.
Amen.
So if you are two like myself and my wife,
Ethe yu mwili ta we na muka wake
you can have that time where you hold her
nimutonya kwitha na ivinda siku ala mukakwatana moko menu na mwivoya vamwe mbee wa mutambite ukoma
and you pray together before you sleep. Or maybe in the morning before you leave for the house.
kana kioko mutambite kumaluka musyi nyumba.
If you are family and you have children who go to school,
Ethia mwi musyi na wina syana ila syendaa sukulu
by the mercies of God, I beseech you,
kwa matei ma Ngai nitukwisuvwa
wake up early,
amuka tene umbanye syana syaku
prepare your children, then tell them, let us hold our hearts together
na iwe metukwatanie moko maitu vamwe na twivoya
and pray. Put a cover for them.
ikia usuvio ni kwondu woo.
We are living at very dangerous times.
Twikalite mavindani ma muisyo
In our schools, we are teaching with the teachers who are already devil agents.
masukulu twikala na alimu angi ala ni athaithi ma uimuni
Hata ukiwaona huku kanisani.
ona wamona ku kanisani
By the way, let me tell you, mimi kukuona kanisani haipatiaki ati ni ya kukuwekea tiki hivi.
kukwona kanisani kwikia tiki kumaanisha maundu ni sawa.
Mimi lazima nikuchunguze.
Ni lazima nikuthiane nesa sure.
Hata saa hii bado kuna wengine tunaendelea kuchunguza.
Ona matukuni ve andu ala pastor mathiendee na kumathiana na tutabitielo you should kuthiana watu wajue
Wacha tu nikwambie ukweli. Mimi sikaagi na watu ambao sichunguzi vizuri ndio nijue.
ndukekale na mundu utamuthianite nesa umumanye nesa sure.
Kuna mtu hata kikombe ya maji hivi akinipea siwezi kunywa kama sijasema rima handa raba shakata.
Ve mundu anamnenge kikombe cha kiwu aketikilo kinywata kivoyete nesa sure.
Because if my spirit refuses,
Nundu ethia veva wakwa nyene wa leo ndu sure.
I know you are not right with God.
Nimanaa ndwi sawa na Ngai.
Amen.
Amen.
Well, we live in a true world.
Twikalite nzini yaw'o
Si tuko pale?
mama ibaya
Anakuja, anakuja, unamwangalia.
mundu akuka mwimusisio
Anakuja na pesa, ananunua, na amejua.
mundu akuka na pesa yake ethoa
Na kuna zile vitu amefanya.
na ve syindu ila ekite
Sasa namwangalia tu nasema, sasa wewe ungejua unadili na nani?
ema na wo wa muno ula uthukumana nake yu ona ndwinosia mana sure.
Hata ungejichosa kwenda kupiga hizo biashara zote,
Authio uthukuma maundu asu monthe wikaniu
ati umekuja kuharibu ya nani?
aukite kwananga biashara yao
Utangojea.
utasubiria sana.
Amen.
Amen.
Utangojea.
Tangojea sana.
And back to the sender 7 times.
Na back to the center mara moja in Jesus name.
Itamkula huko kwenu na watoto wako na vizazi vyako.
Tieni kuiko ya kuku kwenu na ciana ciaku na uciao waku.
So wewe usiende tu kwa watu wote ukiwa unafikiria, you know, 1, 2, 3.
Ndukathi kwa andu wisuania ichao kana chao.
I raised an altar there.
Wani wakilile kithembeo hau.
Those who know that, they know what I mean.
Ala mesi vau ni mesi kila kueta.
Because I know people are not good.
Nundu we ni esi andu ti aseo.
Amen.
Amen.
So where Umewekelea hapo.
Uwe ila syindu syonthe ila kwithia wikite syathoeka.
Kila kitu ulikuwa umefanya melt. Unangojea, unangojea, unauliza kai, kwani kunaenda aje?
Ukwete ndosyaisye ukwetele ukuja nundu kamana maundu mailyu
Iko hivyo. So set a time as a family, pray together.
kuuka ivinda ta musyi mwivoya vamwe.
Hata kama ni wewe na mama yako, shikaneni mkono.
Onetha niwe na inyaku kwatani moko na mwivoya.
Amen.
Amen.
Huwa kuna maombi huwa naomba, naambia Mungu, uniepushe hata kwa ile macho huwa inaona vibaya.
Pena mboya voya akia.
I tell you know, kuna macho huwa inaangalia watu vibaya.
Nwisi ve metho masiasya andu nai.
Kwetu tunasemanga uhunikia, yani sijui hiyo mnaita aje huku. Kuna mtu anaweza angalia ng'ombe yako ikiwa iko karibu kuzaa, hiyo mimba.
Mundu asisyo ng'ombe yaku yambie kusyaa ivu isu ikuma.
Kuna mtu anaweza kukuangalia hivyo anasema, ai, ni aje na ni mwanaume, hiyo kauzo yake. Anakuangalia the following day ukiamka mara vitu.
Uko mundu akokathia uthi waku ndu kwa kile uzuie makundu kuu.
Na wengine midomo mibaya.
Nangi me makanywa mathuku cheni.
Wacha niwaambie, ungejua ile vitu watu wanaongea behind the scene when you are not there. Oh my God.
Wamanya kindu kila andu makunene yate uthi.
Ungekuwa unawaona unakimbia. Vile unasema mimi sitaki kuonana.
Withe wiyona pio. Uwoni ukithia makini to makini.
Na tukikutana hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Na mwakomana uwe Bwana asifiwe.
Dada, ninakupenda sana pastor wake.
Na kwendete pio pasta wakwa.
Lakini ujue Mungu alisikia kile ulisema.
Indi mana Ngai niwie kila wetu.
Si Mungu alisikia kile Miriam alisema kuhusu Musa.
Ngai newie kila unenie.
Wewe endelea kufanya hizo vituko.
Wewe endelea maundu asu makosiokea sure.
Kitakuramba. Kitakuramba.
Maundu asu makosiokea we.
Wewe usicheze na watu wa Mungu.
Ndukathokie andu ma Ngai.
I want you to go to Genesis 35 verse 1 to 3.
Nituthi Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 35 mstari wa
We are going to translate verbatim. God said to Jacob, get up, go to Bethel and settle there.
Ngai amwĩa Yakobo, ukilana withi Betheli na ukikala vo.
Build an altar there to the God who appeared to you when you fled from your brother Esau.
Wathi kuvuti ukakie Ngai kithembeo vala Ngai waku akutwaie ila wasembie ukiite mwana au Esau.
So Jacob said to his family and all who were with him,
Kuu Yakobo atavya ala onthe yaĩ namo,
get rid of the foreign gods that are among you.
vetanga ngai sya mĩvw'anano syonthe ila syĩ katikati wenyu,
Purify yourself and change your clothes.
na mũkĩthesya inyw'onthe na mũkũvandĩthya ngũa syenyu.
We must get up and go to Bethel.
Nĩtwaĩlĩte kũkĩla na twĩthi Mbetheli.
I will build an altar there to the God who answered me in my day of distress.
Vau ngaka kithembeo kwa Ngai ũla wanzũngĩie ĩvinda ya thĩna wakwa.
Sasa nataka unisikize hapa, my sister, my brother.
Yu mwĩndũ mwana athukĩsye vaa.
Jacob anaambia watu wake,
Yakobo vano atavya andũ make akĩmea
sasa nataka muondoe kila miungu ambayo si ya Mungu ambaye anaishi uhai.
yu nenda mũkavetange ngai syonthe ngeni ila ite sya ila syonthe nĩ ngai sya mĩvw'anano.
Kitu cha pili alisema nini?
Ũndũ wa kelĩ ameie ata? Na mũkĩthesya
Apostle, jambo ya pili amesema nini? After you remove the foreign gods,
you sanctify yourselves and change your garments.
you purify yourself, then
Change your garments.
change your clothes.
Na makwambĩla ngũa syoo.
Simruhusu tu hapa niwaambie ukweli.
Yu eka tũtavũlũla ũw'o.
Because I remember there was a time, and I don't know why God brought this word again.
Nũndũ ndesĩ nĩkĩ Ngai ametie ndeto ĩno ĩngĩ.
Kwa madhabahu sio nguo zote zinaendana.
Ti nguo syonthe syendaa kithembeoni.
Amen.
Amina.
Jacob anaambia watu wake,
Yakobo atavya andũ make,
we are going to build an altar.
nĩtũthi kwaka kithembeo.
We are going to raise an altar.
Nĩtũthi kũkĩlya kithembeo.
Purify yourself and change your clothes.
Ĩthesyeni na mũkĩvandĩsya ngũa syenyu.
Kwa nini aliwaambia hivyo?
Nĩkĩ ameiũ?
Amen. Some other times niliwaambia,
Amen. Mavinda ĩvinda ĩngĩ nĩwatwĩie
wakati unakuja hapa,
ĩla ũkĩte vaa kanisani
ukiangalia vizuri nguo yako, kama ni mwanamke iko juu ya magoti,
wasisya ngũa yaku ĩthawa mũndũ mũkana ngũa yaku nĩvikĩte ĩũlũ wa mavu.
tafuta leso.
Mantha leso ũke nayo.
Amen.
Amina.
Najua Hapo hamutanipenda.
Nieze nesaka na mkutu we mwene yabo.
Sasa Pastor Mwangi, nataka tuvalie zile zinaenda zikifagia zikisema haleluya.
Nundu toto kwikijisi kwa sia haleluya.
Ah, mimi sina shida.
Wendela thina na isu.
Wewe vaa nguo yako kazuri.
We ikia kakula kaku kaseo.
Lakini ukiingia hii mlango na ile na ile,
Endo kila miomone no ya kanisa.
wewe elewa ni wapi unaenda.
Elewa nesa ne ba ulika.
Amen.
Amina.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Amen.
Amen.
Mimi nimesoma Biblia yako.
Wewe asoma Biblia yake.
Wewe yako inasema hivyo.
Biblia yake yaziu mwambĩrĩrio.
Mimi nasoma from HCSB version.
Asoma kuma mashinini sio kwetu.
Amen.
Amen.
Na hii yangu ni nzuri, inaniambia purify yourself and change your clothes.
Yake nzeo imwia ithesye no kwalyũla ngũa syaku.
Hata iwe nini, na huwa navaa kinyasa, wale wanakaa hapa kwa kinyasa wanajua huwa navaa kinyasa.
Wani yesi alama kalaba kinyume sika pasa ni ya kinyasa.
Siwezi kuja na kinyasa hapo kanisani.
Indi ndambete kala kuka kinyasa ba kanisa.
Si mimi sisemi hapa tu.
Ndakwa maji mbeoni.
Siwezi kuja hapa ndani ya kinyasa.
Yani ndoka nzini wa hii kanisa yonse na kinyasa.
Maana ukiwa unaonekana magoti mbinguni unasemekana uko uchi.
Nundu kama nyuma kuma kuoneka ituni utalika muthei.
Na kwa madhabahu haufai kuenda ukiwa uchi.
Na kithembeo ni chaka ibali tothi wi muthei.
Amen.
Amen.
Hata hiyo home altar tunasema, my dear brothers and sisters, wewe usiende kuomba na night dress.
Ona kithembeo kitu cha kuya musi tu kiweta mtu esa mwanasa. Ndukayo boya na night dress.
Malaika anaweza shuka.
Mulaika no athe.
Ndio unasema pastor alisema tukue before tulale, wewe mzee alisema tukutane.
Yu ndukayo ya mzee utuwe kwa
Saa hiyo mmevaa za kulala wewe. Hata kama ulikuwa umevaa hiyo, tafuta kanisa.
Yule kama kete night dress sasa kumelo iboya ya kwanzeo.
Funika. Funika.
Osa leso yobe.
Amen.
Amen.
Mimi niliwaambia nitawaambia ukweli, mnipende, mnichukie.
Pastor nakuya kata basi olo kweli tumwendeka na tumumene.
Kaburi yangu iko Murang'a.
Na weka mtekake neze ke Murang'a.
Hata mkininyima kaburi
Onatoa munyima mbua.
iko Murang'a.
Murang'a kayula.
Amen.
Amina.
Lakini siwaambii hivyo kwa sababu nawachukia, nawaambia hivyo kwa sababu nawapenda kama mchungaji.
Atutaba kiundu aketha nutwendete.
Na nimelelewa nikiwa naambiwa ukweli ama nikiwa sitaki naambiwa hiyo ni mbaya.
Etwe etakulo no akiwa uthi ukwenda no ndakwenda urusu uthuku.
Amen.
Amina.
This morning I was talking about making your star to shine no matter what.
Cho kwanene ayo lo ku make your shine kutuma sura yangu ikena onethia ati inata.
And God was speaking to me this week.
Na Ngai wiki wethi twene nake.
Kuna watu wenye hiyo star ni ile uokovu iko ndani yako.
Ndatesu nutangie ola wizeni waku.
Kuna watu hata akienda mahali pa kazi hataki kujulikana ameokoka.
Pe mundu onathi muyo ya nene hata ndo kani mutangie.
Amen.
Amina.
Yesterday tukiwa tunaangana na kijana Matoni, nilimwambia when you go there,
Iyo maitiana na mato anakuye wathiku.
let your colleagues and your bosses know that you are saved.
Ekaiwa colleagues na anene maku makamane kana wi mutangie.
Amen. Kuna watu wanajificha
Amina. Nundu kwendo mayumba na siama kebitha.
because of class.
Nundu wa kilasi.
Hataki kuonekana yeye ni mshamba. Unajua wakati mwingine watu wanasema kuokoka ni mshamba.
Ndakwenda kuoneka we ni mshamba. Nundu pendo masi akutangiwa mushamba.
So hataki watu wajue kama sisi ni walimu pale staff room, unataka uingie kwa kila. Ndio. Hutaki watu wajue wewe ni umeokoka.
Ndukwenda mamanyika we Ekani mamanyika we mutangie.
Let them know you are saved. Amen. Tulisema hata tukienda kwa chavi, wacha ijulikane kwamba tumeokoka.
Tunawona tuichathi ni kuma ngekana tuyatangie.
Sio kwa hapa anawaambia tosoka tosoka tosoka, umesimama hivi kama mtu. Na tena kama kondoo.
Sio mwe watu ya kusonge. Ende Jumamosi tuichathi ni kiume kithembeo kiva.
Hiyo ni madhabahu gani hiyo? Hapa unapewa uhuru wa Yesu, songa, songa. Umesimama tu.
Ungamite wima wima.
Well. Amen.
Amen.
So look at what Jacob did.
Sisi kila Yakobo
Before he could build the family altar,
mbeo hata mbita kwa kithembeo cha musi.
he had to lead his family
Ela tongosie musi wake.
to clean the house.
Vambe kuthesya umusi.
He told them In other words, if you want God's presence in your home, you have to clear out the stuff that competes with Him.
Kwa kithyomo kingi, ela ukwenda wĩthĩa kwa Ngai nĩwaĩlĩte kũtata kĩndũ kĩu kĩla wothe ikompite Ngai.
Hey, wewe ondoa hizo maimba kwa nyumba.
Tumanja mũndũ asu waku.
Hauwezi ukainua madhabahu ya Mungu na wewe maandikeni ako hapo kwa hiyo.
No ve sindu sibingi we uku musi waku.
Hakuna madhabahu ya Mungu inaweza fanya kazi hapo. You have to clean.
Vainoya no utheasya. Sure.
Amen.
Amen.
Ken wa Maria ya kwa plains. Wewe utaita Mungu hapo hawezi kuita. Hawezi.
Ayua wikiane
Hakuji mahali kuna uchafu.
ndoka ndoka mbele kiko.
Amen. So when you gather your family to read a short Bible passage,
Amen. Wewe lama kwa musi wako kana kusoma.
you are allowing God to speak.
Wĩthĩa wenenge mwathani kana
When you are praying together, you are calling on Him.
ila muvoya vamwe wende kumwikaila
And when you talk about what God has done,
wela wende kunenea kila Ngai wikite wende na kulilikana
you are remembering. You are building something that will outlast you.
wende kwaka kindu kila kikekala tene na tene.
Imagine, let me tell you this.
Ekatulabuki
Your kids may forget the toys you bought for them.
syana syaku no syũlwe nĩ ila maithoeye
But whatever you used to do in that house in the name of Jehovah,
ĩndĩ kyonse kila wekaa nyũmbani isu ĩsyĩtwanĩ ya Mwĩai kĩndũ kĩu kĩkama mauma.
it will not depart from them. The Bible says in the book of Proverbs chapter 22 and verse 6,
Proverbs 22 na mstari wa 6 yasya vundĩsya kana kaku nzĩa ĩla ĩkalĩte kũthi nayo ona ĩla kakakũa ndekũlwa nĩyo.
train up a child in the way he should go, and even when he grows up,
Will never depart from it.
he will not depart from it.
Ndakamitia.
Ndio nilikwambia mkikuja kuleta sadaka, kashike mkono.
Niwe kĩtumi twewa twendete nzamba sitũ tũkwate syana sitũ moko.
Hata wakati mnatoa tithe, have a discussion at home.
Ona ĩla mũkwete kĩlungu kya kũmi ĩla kũsokea
Today we are going to give a tithe.
ũmũnthĩ ũyũ nĩtũlionengane kĩlungu kitũ kya kũmi.
Na unamwelezea tithe ni kumaanisha nini?
Na waumalĩsya kĩlungu kya kũmi nĩ maanisha ata?
Mtakuwa mmeturahisishia kazi.
Ũkethĩa wĩa wa mapasta wa ũrahisisha matiti.
Lakini hiyo story ya kumwambia mkiwa kwa soko, weka hiyo 20 bob imebaki hapo ndio utaenda kutoa sana.
Ĩndĩ yu kwa ũsio kusoka lukwenda ũsu yende na niyo kunywa nene.
Atajua Mungu anakulanga mabaki.
Akamana Ngai esa kila kitiende.
Amen.
Amina.
But why does it matter for a family altar?
Ndeto
Why does it matter to have a family altar?
kithembeo cha mũsyĩ kĩna vata mwaũ?
Joshua 24 and verse 15.
Yoshua 24 mstari wa 15.
Joshua akasumbuana na watu, akaona wamekataa kabisa
Yoshua alinena na andu pyu. Ona andu nĩmang'amisye pyu
kumtumikia Mungu wa kweli.
kuthũkũma Ngai waw'o.
Akawaambia, as for me and my family,
Amen. Kwondũ wakwa na mũsyĩ wakwa
we will worship the Lord.
tũkamũthaitha Ngai.
That is a family altar he was talking about.
Kĩu nĩ kĩthembeo kya mũsyĩ yakineenea
And it is a choice you have to make today.
na nũndũ twaĩlĩte kũnyuva ũmũnthĩ.
And that choice gives your family an anchor
Na ũnyuvi ũsu ũnengae mũsyĩ waku kwĩthĩwa na nzao.
where the storms of life hit.
Vala storms sya thayũ itinaa.
Novetenanga kwaku Yesu ikakotia. Si ndivyo tunaipanga hapa tunasema.
Tuinau
Lakini tunaimba mambo yenye
tukina maundu ukitha maikosi ukitha tuimaanisha
ile hatumaanishi. Tunaimba tu ni wimbo. Sing it as you mean it.
twine wathi tukimaanisha kila tukwina.
A godly altar for the church.
Kithembeo cha keli nakyo yu ni kiu cha kiungai kila kinesa.
The church is not a building.
Kanisa ti umwako twikominukilia.
I'm winding up. The church is us.
Kanisa nikie
But when we gather together, we are supposed to function like an altar.
na ila twongana vamwe twalite kwitha twithukuma ta kithembeo
A place where people meet with God.
vandu vala andu makomaniaa na Ngai.
Thursday tutaenda vijijini, si kweli?
Alamisi tukaikuya ivoyoni
Wangapi wamesema ukweli?
nimanatala masya kwa wiki tukathi manena ulovyo.
Amen.
Amina.
Niwaulize kama Pastor Kamani ameuliza wangapi wanaenda kwa hiyo. Wangapi tunaenda mashinani Thursday?
Wewe Pastor Kamani wakulie ni manatala makaisokini ino ala makaike ivoyo Alamisi nao
Hata hamjafanya uamuzi.
mwinamba kutwe kama kai.
Amen.
Amen.
Unajua tukimaliza.
Hapo kuna kitu nitakwambia.
Tukiminukile ve kindu pastor akututavya.
Mungu alikuwa ananisaidia.
Ngai ekaa utethya.
Tumesumbuka sana
Nituthiukite muno.
na Mungu anataka kutushughulikia,
Na Ngai nukwenda kutushughulikia.
lakini sisi
Indi na ithuĩ
tumemkataa.
nitukulea.
Amen.
Amen.
Tukisema tunaenda vijijini,
Twasya nituthi kuya misyi mboyoni.
wacha tumaanishe.
Eka tumaanishe ukiu.
Wacha nirudie tu hii maneno.
Eka pastor asyokelele undu uu.
Naomba Mungu sana
Voyete Ngai muno.
nijue boma yako kama mchungaji
Ama ni kwaku musyi ta pastor waku.
wakati hakuna majonzi.
Ivinda ila vatena kiio. Sure.
Amen.
Amina.
Sasa tutajua aje kwako kama wewe haukuji?
Na yu kwaku tukava manake then ukakie voyoni.
Tutajulikana aje kule nje?
Tukamanyika ata kuya nza.
Sisi tuko hapa kama kanisa, kama hatukutanani.
Ethia tuikomana.
Amen.
Amen.
Hiyo madhabahu imetufanyia kazi kweli?
Kithembeo kiu nikikuthukumite kweli.
Tukutane vijijini, tutiane moto, tuonyeshane upendo.
Utukomanie kuya ivoyoni. Twikianeni mutia. Na tukonanya wendo mwingi.
Wakati tunaonekana kwa fulani wa fulani,
Ila tukoneka kwa nganya wa nganya.
watu wanasemanga ni kweli hao watu wameokoka.
Andu masya kwa mwiki nganya ucio ni mutangie.
Hata watu wa kijiji wajue umeokoka jameni.
Eka andu ma kijiji mamanye kana wi mutangie.
Amen.
Amen.
Kwa nini ufunikie hiyo taa?
Niki taa usu ukunike.
Na Yesu alisema nyinyi ndiye nuru ya ulimwengu.
Yesu aisye mwi cheni cha nthi.
Amen.
Amen.
Najua wakati tumekuja hapo hata kuna mapepo ingine haitawahi kanyaga kwako.
Mwisi ila twoka vau ona ve mauma angi withiaa matakwa mamoka.
Amen.
Amina.
Na huwa hatutaki kupitiwa.
Na mo maithia makwenda kuiwa.
Ni kweli.
Ni kweli.
Siseme juu Pastor Mwangi anakuja ati lazima kuku inyang'anywe kichwa.
Wazi nundu kwina kimanza.
Mimi sio kama hao selfish.
Wati tasu mayendete.
Ati lazima kuku ndio maombi iweze.
Ai ni lazima wethwa ngũkĩ kananga mboya ivoyo.
Reverend, unajua wanasema ndio niweze kufanya maombi.
Ai ni kananga yuithe no avoye mboya.
Kuku inyang'anywe kichwa.
Ngũkũ no ithinzawa.
Na akifika kwanza apelekwe hapo kaa.
Na yu avika no twa wamute.
Atandike hiyo miguu mbili
Amboya mawasu meli.
na kifua.
Na eya kitu.
Sasa ndio aweze kuja kutoa sauti nzuri.
Kananga yuoke kutavany'a ũvoo yuwe kwakima.
Umesikia huo wimbo?
Wewe wathi.
Enda usikize vizuri hapo utaelewa.
Yuke kisio wathi na siku kwa.
First Kings 18 and verse 30 to 31, the Bible says, Then Elijah said to all people,
Asumbĩ wa kelĩ kĩlungu kya 18 mstari na Eliya atavya andũ onthe ukai vala nĩ
"Come near to me." So all the people came near to him, and he repaired
na andũ mamũthengea na asũvya kĩthembeo kya Ngai
the Lord's altar that had been torn down.
kĩla kyanangĩkĩte.
Elijah took 12 stones, according to the number of the tribes of the sons of Jacob.
Eliya oosa mavia 12 kwĩananĩsya na namba ũtalo wa syana sya Yakobo.
Ukisoma hayo maandiko utapata ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wametoroka kwa njia za Mungu kwa muda.
Twasoma maandĩko asu andũ ma Isilaeli nĩmatiĩte nzĩa sya Ngai vandũ va ĩvinda
And so their altar was broken down.
na yu kĩthembeo kyoo kyanangĩka.
What did Elijah do first?
Eliya eekie ata mbee?
He didn't start preaching about the rain.
Ndaambĩĩsya kũtavany'a ĩũlũ wa mbua. Aiye.
Si unakumbuka huo wakati ndio mvua inarudi?
Njo wĩsĩ ĩvinda ĩsu nĩw'o mbua yasyokie.
Amen. He did not organize a committee.
Ndaseũvya komiti.
He repaired the altar.
Ekie kwamba ũseũvya kĩthembeo.
He fixed the place where they met with God. He fixed.
Aseũvya vandũ vala makakomania na Ngai.
So what does this mean for us today?
Kwoou ũndũ ũtũvundĩsya ata ũmũnthĩ?
The main job of the church is to keep the altar functioning.
Wĩa mũnene wa kanisa nĩ kwia kĩthembeo kĩna
That means keeping the worship real.
kumaanisha nĩ kwia ũthaithi wĩ wa w'o.
We keep our prayers central.
Tukithia twĩ na mboya vandũnĩ vamwe,
We keep Surrender their lives to Jesus.
Tunene andu moke mathite mathayu mau kula kwĩ Ngai.
And when the church does that,
Na kanisa wamina kwĩka maũndũ asu
it becomes a place where lives are changed.
yu vetw'ĩka vandũ vala mathayu yu makalyũlwa.
Amen. I want to promise you something here.
Amina. Ve kĩndũ kĩmwe tũkwenda kwatha vaa.
We are not going to preach what people want to hear.
Tũithi kũtavany'a ũvoo ũla andũ makwenda kwĩw'a.
We are going to preach what God wants the people to hear.
Ĩndĩ tũthi ũtavany'a kĩla Ngai akwenda andũ mew'e.
Amen.
Amen.
That is the only way to repair
Ĩsu noyo nzĩa ya kũtũngĩĩa kĩthembeo kya Ngai.
the altar. Apostle and your team, continue with that fire.
Apostle na timu yaku endeea mwaki ũsu.
Keep that worship real.
Endeea mwaki ũsu.
Pastor Tabitha, keep the prayers real.
Pastor Tabitha endeea kwĩkalya mboya syĩ ũtheinĩ.
And our mom,
Nake mama askofu
keep coordinating us in a real way.
akwendeea kũtũkwatĩanĩsya maũndũnĩ.
We must repair to the altar of God.
No tũripea kĩthembeo kya Ngai.
We are not going to allow the prophets of Baal to defile the altar of God.
Tũithi kũnenga prophet athani ma Baali kwananga kĩthembeo kya Ngai.
Because Hebrews 13 and verse 10 says, we have an altar, and that altar is Jesus.
Nũndũ Aevelania kĩlungu kya 13 vena kĩthembeo. Na kĩthembeo kĩu nĩ Yesũ.
When we gather around Jesus, when we remember his death and his communion, when we hear his word, when we worship him, when we are standing at the altar,
Ĩla twayũmbany'a tũthyũlũkĩte Yesũ, ĩla twakomana na ĩla twĩw'a ndeto yake, na ĩla twamũthaitha, na ĩla tũũngamĩte kĩthembeonĩ,
that is what makes us a church
kĩu nĩkyo kĩtutw'ĩkĩthasya kanisa
and not just a crowd.
na ti kĩlavu.
Amen.
Amina.
So many churches and so many altars nowadays,
Makanisa maingĩ na ithembeo mbingĩ matukũnĩ
they have become members club.
nitwĩkie club, members club.
Bora umejiandikisha,
Wĩthiwe yandĩkĩthya
nobody cares.
ayume kwa mũndũ akwate mbee waku eka nĩwandĩkĩthisye.
Bora wewe unatoa tithe, bora wewe unatoa tithe.
Bora nũkumya kĩlungu kyaku kya ĩkũmi wĩ sawa vile wayandĩkĩthisye kĩlavunĩ kĩu.
Ah, wewe uko sawa. Tumesikia katika huo wimbo, si kutoa hata sadaka kwa kikamilifu.
Nĩwew'a wathi ũsu ti kumya nzembo kwa wĩanĩu.
The Bible has said hiyo haitoshi.
Biblia pia kana kumya nzembo ti wĩanu.
Amen.
Amina.
We must keep the worship real.
No twĩkalasya ũthaithi wĩa wĩ wa w'o.
We must keep ourselves glued to the Most High God.
Ithyĩ ene no twĩkalaa tũkwatanĩtye ta nguluu na Ngai ũla wĩ ĩũlũ ĩtunĩ.
And by so doing,
Na kwa kwĩka maũndũ asu mothe
we'll be doing what God wants us to do.
tũkethĩa tũkĩka kĩla Ngai akwenda twĩke.
Another godly altar is for the community, is the last one.
Kĩpenda kĩthembeo kĩngĩ cha ndũa kya kĩũngai.
When you build a godly altar at home and in church,
Ĩla wamina kwaka kĩthembeo kya Ngai kũya mũsyĩ na vaa kanisanĩ,
it doesn't just affect you alone.
kĩthembeo kĩu kĩkũaffectia we weka,
It affects your neighbors.
nĩkyaffectia ona atũi maku,
It affects the surrounding.
ona nĩkyaffectia mawĩthyũlũlũko maku.
And you find people,
Na yu ũkĩthĩa andũ
they have started cooperating.
nĩmambĩĩie kwĩthĩwa na ngwatanĩo.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ibrahimu akamuuliza Mungu mahali pamoja, Genesis 18:23 to 26, utasoma nyumbani.
Mwambĩlĩlyo 18 kwambĩa 36.
Je, ukipata watu 50
Amũkũlya Ngai ũkona andũ 50 andũ ekiku no wanange indũa?
ambao ni waaminifu utamaliza? Mungu alimjibu akasema aje?
Ngai amwĩa aiee.
If I find 50 righteous people in the city of Sodom,
Amwĩa ethĩa kũu Sodoma ngũkwĩthĩa andũ 50 alũngalu,
I will spare the whole place
ngasũvĩa vandũ vu vonthe nĩ kwondũ woo.
for their sake. So as you continue to build that home altar
Kwoou endeea kwaka kĩthembeo kĩu kya kũya mũsyĩ
and the church altar here,
na kĩthembeo kya kanisa vaa,
everything else will be sorted out.
maũndũ ala angĩ mothe makekwa kũlikana nesa.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unaomba Mungu, endelea kuomba Mungu.
Yuwa ũvoya Ngai, voya Ngai.
Wewe umesimamia madhabahu ya ukweli,
Wola ũngamĩte kĩthembeo kyaw'o, endeea kũũngamĩa kĩthembeo kyaw'o.
endelea kusimamia madhabahu ya ukweli, hata kama umepakana na mchawi.
Onethĩa vakanĩte na mũthaithi tutakwĩa atĩĩ,
I'm telling you this, it is either aokoke
Ni either atangiwe
ama aende Sayuni.
kana athie ituni kana akue.
Amen.
Amina.
Mambo ni mangapi?
Maundu meli.
Either aokoke
Either umuoi atangiwe
ama aende Sayuni.
kana akue.
Amen. And so I want to declare here today.
Amen. Na yu enda kutangaza umuthi
Kama bado umekwama uko hivi hapa,
ala mena makwili mailiu kuma umunthi
from today, enda uamue ukanyange hii ya katikati.
amuothi wa katikati ya katikati.
Amen.
Amen.
Because if you don't change, ukubali Mungu wa ukweli, utapatana naye.
Nundu walea kwalyuka witikile Ngai waw'o nuthi ukomane nake.
Maana yeye ndiye mwenye madhabahu.
Nundu we niwe mwene kithembeo.
Mimi sio mwenye madhabahu.
We tiwe mwene kithembeo, pastor.
And let me tell you, wakati kulifunguliwa hili kanisa hapa,
Eka tutabwe ila kanisa ulu wavingũiwe vaa
kuna malaika Mungu aliachilia hapa.
ve mũlaika Ngai ula amũlekirie vandu vaa.
Every altar inakuwa na malaika wa madhabahu ya hiyo,
Kila kithembeo nikithiawa na mũlaika wa kithembeo kiu
na huyo achezaki.
na mũlaika ũcio ndavoa ngũĩ
Ukifanya mchezo anapita na wewe.
wetetha wapitanaku.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And because we have blessed Jesus,
Na yu nundu twina Ngai mwathime
we have blessed Jesus in our lives,
na nundu nitumuthoketye Ngai mathayuni maitu,
lazima mambo yetu itabadilika.
ni lazima maundu maitu makwaliuka.
Enda nyumbani uinue madhabahu,
Inuka kuya musyi nokukilya kithembeo
tupatane Thursday vijijini tuinue madhabahu, na tafadhali tukubalie tuje tuinue madhabahu katika hiyo boma yako.
tukamanya Alamisi kuya ile iliyo kithembeo na witwitikila tukakukilya kithembeo musyini usu waku.
Allow us to come and purify that place.
Tunenge mwanya tuke kuthesya vandu vau
Na utaajiriwa malaika wa kulinda hiyo boma.
na ukatiwa mulaika wa kusuvia musyi usu.
This morning I was watching, in the morning as I was waiting for Mama to prepare.
Choko yetelete mwitu amie kwiyumbania
Niliwatch ka video na kakanishangaza sana.
veka video akonie na kamusenya.
Mama tajiri sana alikuwa ameketi mahali kwa kama hii compound yetu venye iko na miti mizuri ya kivuli, alikuwa ameketi akisoma kitabu.
Mwaitu wa musyi wa kifahari vandu ilungu wa muti esoma kabuku.
Kwa hiyo ka video kulikuwa kunaonyeshwa skeleton ya mtu inakuja na kisu.
Katika video isu vakona nasio mavindi ma mundu mokite makwete kavyũ.
Ikiwa inakaribia kumdunga, hapa nyuma yake kuna guardian angel.
Ivindi si thengee kuka kumutonya wele vaitina vena
Yeye hata hapo anajua chenye kinaendelea.
mulaika wa usuvio.
Yule guardian angel anatumia ile sword, anakata.
Mulaika usu wa usuvio etumia ũvyũ ũsu kutila.
Alipokata ikageuka ikakuwa nyoka ile inasimamanga inafanya kichwa hivi.
Ila tilile ivindi syatwika yatwika nyamu yila yusya ũlĩmi na mwaitu ũcio enda kwona indi mũlaika ũla wa ũsũvĩo wethĩa nũminanie na kĩndũ kĩu kĩthũku.
Na mama akiwa anasoma yeye haoni. The guardian angel. Ukiinua madhabahu kwa jamii yako na hapa kanisani, unatembeanga ukiwa na bodyguard.
Wokĩlya kithembeo mũsyĩ kwaku ona kanisani ukatembea utokea
Watakuwa wanarusha mishale,
makekasya mĩsyĩ yoo ĩĩ masyokea.
inafanya nini? Simama na miguu yako.
Tũngame maũnĩ maitũ. Amen.
I want to conclude by saying this.
Pastor ndo mnukile kwa kwasio.
The Bible says in the book of 2 Chronicles chapter 7 and verse 14.
Second Chronicles kilungu cha mwanza mstari wa
I know it is a common verse.
ni mstari tuweze muno biu.
Simunisaidie kusema if my people.
Andu makwa makaa umanyi
Aidha, kuna wale hata hawajui hiyo. Wacha sasa turudie kutoka kwa version yangu. If my people who are called by my name
who are called by my name
humble themselves, pray and seek my face,
makainyivya mbee wakwa mavoye na makimantha ũthyũ wakwa
and turn from their evil ways,
na makwalyũka kuma nzĩanĩ syoo nthũku
then I will hear from heaven,
yu ngeew'a kuma nĩ ĩtunĩ
forgive their sin,
na ngĩekea naĩ syoo
and heal their land.
na ngĩvosya nthĩ yoo.
Let's pray.
Tuvoye.
Our Father and our God,
Asa witũ na Ngai waitũ, nĩtũkwathima syĩtwa yaku na ĩtũkũtaĩa nũndũ twĩw'a wasya waku.
we bless your name and we glorify you. We have heard your voice. Lord, we want to stand by your word.
Mwĩai twenda kũũngama ndetoni yaku.
The book of 2 Chronicles chapter 7 and verse 14.
Ũtũngĩlwa kwa Mĩao kĩlungu cha mũonza mstari wa 14.
Because we know through our own ways We have raised other altars that are not pleasing to you.
Nũndũ nĩtwĩsĩ kwĩsĩla nzĩanĩ sitũ Nĩtũkĩlĩtye ithembeo ingĩ. Ithembeo ite sya kũkwendeesya.
But our God and our Father, you have said,
Na yu Ngai witũ Asa waitũ nĩwaĩtye, ethĩa andũ makwa
if my people that are called by my name will surrender, you, our Father, you will forgive us.
ala metanĩsw'a na syĩtwa yakwa makailecha, we Asa waitũ wetu nũkatwekea.
Forgive us, our Father.
Twekee Asa waitũ,
Forgive us, our God.
twekee Ngai witũ,
Forgive us, the Holy Spirit.
twekee Veva Mũtheu wa Ngai.
Because in our omission and commission,
Nũndũ nthĩnĩ wa kwĩka kwitũ kana kũlea kwĩkanĩ kwitũ,
we have failed to protect the godly altar.
nĩtũlete kũsũvĩa kĩthembeo kyaku kya kĩũngai.
But from today, help us to raise family altars.
Ĩndĩ yu kuma ũmũnthĩ tũtethye tũkokĩlye ithembeo sya mĩsyĩ,
Family altars that are godly.
ithembeo sya mũsyĩ ila nĩ sya kĩũngai.
As we continue to meet even in the villages for our home fellowships,
Ona tukwenda kũkomania kũya ivoyonĩ nĩ kwondũ wa
help us, O God, to continue to rebuild the altars
tũtethye Mwĩai tũkendee na kũtũngĩĩa ithembeo
so that any other altar
nĩ kananga kĩthembeo kĩla kĩngĩ kyonthe
that does not come from you will not manifest itself upon our lives.
kĩla kĩtaumĩte kwaku kĩtikayonany'e mathayũnĩ maitũ.
For our children, for our spouses, for our parents, for our siblings, even for our dear brethren, O God,
Nĩ kwondũ wa syana sitũ, nĩ kwondũ wa aũme maitũ na aka maitũ, ona nĩ kwondũ wa asyai maitũ, ona nĩ kwondũ wa ala tũsyaanĩsye namo, ona nĩ kwondũ wa endwa maitũ,
even those we work together, even those we stay together in our neighborhood.
ona nĩ kwondũ wa acio ala tũthũkũmaa namo, ona acio ala twĩkalaa namo kũya ũtũinĩ.
Lord, we pray as we set up these godly altars, it is going to affect them
Ase twavoya tuendee na kwaka kĩthembeo kĩĩ kya kĩũngai nĩ kananga kĩkatũkite ithyonthe
in the mighty name of Jesus.
ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Bless us as we go home, because you're faithful.
Twathime tũkĩnũka nũndũ wa ũĩkĩĩku.
Silence every word that has been spoken against our lives
Vindĩthya ndeto yonthe ĩla ĩneenetwe kinyume na mathayũ maitũ ĩsyĩtwanĩ vinya ya Yesu.
in the mighty name of Jesus. We are victors.
Twĩ asindi na nĩtũkĩlĩtye
We are overcomers. Even our children's children are blessed in the mighty name of Jesus.
ona syana sya syana sitũ nĩ ngaathime ĩsyĩtwanĩ vinya ya Yesu.
Lord, we declare as we continue to seek your face, you're going to stand with us.
Mwĩai nĩtwathana tũyĩendeea kũmanthĩa ũthyũ waku ũkongama naitũ
But it is in the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu.
Somebody celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Tunapomkaribisha mama yetu.
Tũkĩmũthokya mama witũ. Amen.